Join sasa after end month na chapo hapo na kabahasha na nikaangalia, nikamzia ni
Eh. Eh.
28 June.
yangu ama tunashare?
Eh.
Akasema hey, hiyo ni yako.
Mm. Mm.
Mi kufika town nilienda tu nikabuy kile kinini ki tablet hivi, kisimu kile kikubwa.
Eh.
I'm sure kesho yake ulikuja nayo training.
Ai, lazima waone.
Eh.
Hawa watu wanakubuli lazima waone.
Lazima muone niko hapa.
Ehe.
Eh.
Hata tukicheza hiyo cha mama cha baba, mi ndio baba.
Hey. Yo.
Ama anko.
Eh, umesema hakuna mwanaume anaweza kupiga sawa ndo baba.
Noma.
Ai, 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 ilikuwanga ndio
Hey, 16.
So hizi do zote ulikuwa unapewa unaweka chini ya
nimefungua.
Pilo.
pillow.
Naweka tu chini ya pillow ama kwa M-Pesa.
Unakuja tu unahesabu.
Na hesabu tu ziko zienda.
Eh.
Yaani sijui nini ilikuwa tu, yaani napenda tu kugota gota watu.
Okay, ilianza kitambo, ilianza kitambo.
Ukipata tu watu wametulia tu unapiga mtu ngoto.
Piga ngoto hapo kaa unalia nini?
Halo, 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 halo. Marsezi hapa. Sema hiyo ra.
Ele Matoke, Strathmore fan.
Welcome to Rogue Rugby TV, the podcast where we dive into the heartbeats behind Kenyan rugby, the stories, the struggles, the comebacks, and the growth.
Halo, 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 halo. Marsezi with an R over here. Na before tuanze, quick one guys, quick one. Niko na swali.
Uliza.
Ukipiga simu Rome, bado italia?
Juu ni Italy.
Umeipata?
Yeah.
Ah, tafakari hayo. For the first time unasikiaje umeipata?
Nakwanga smart, unajua hizi vitu ni genes, ni family, so yeah, ni normal.
Juu umevaa jeans umebaiwa na madhe, so unajisikia. Unaona ati madhe.
Ni mamaz, ni mamaz, si mad. Mamaz.
Sawa, mamako akisikia unamuita mamaza hapa anasema aje?
Ni gani camera mountain? Ni this one. Mamaz unajua nakupenda. So yeah.
Madhe, sema tu madhe.
Wewe hebu endelea. Story mingi.
So guys, in the midst of us today, we have the GOAT,
GOAT.
GOAT, greatest of all time. Wacheki wanatajanga Kipchoge, wanatajanga Faith Kipyegon. Huku kwa rugby pia sisi tuko na wetu. First Kenyan woman to play international rugby. Amesema tusimuite na jina zake official. Mwite Janet Shebesh. Sumalizie.
Okay, tumweke drama.
Sawa. Janet Okello.
Shebesh. Okello!
Janet Okello.
Shebesh! Okello!
Oloke.
Sasa imetosha.
Sawa.
Anyway.
So niaje Janet?
Poa sana.
Unasikiaje kuwa hapa leo?
Nasikia firi, yani nasikia niko Man Youth.
One you there. Unajua inamaanisha nini?
Na sijui.
Hujui? Inamaanisha sisi ni mayouth.
Nasikianga tu One Youth. Oh.
Eh.
Okay.
Okello yako ni ya side gani? Okello yako?
Saidia Waluya, si Wajaluo.
Okay. Oh. No wonder.
So ujue ni nini from ya Wajaka? Lugha yote ya Kijaka, any word or anything.
Anaweza ongea, but sasa huko kusaidia yetu tuko mix ya Wajaka na wa.
Oh, okay.
Okay. So niko na quick fire questions hapa. Mimi nasema tu unajibu, nasema unajibu. Sio ni mfast?
Very, very fast.
Sio ni mfast?
Kwa kiwanja.
Eh, pia nataka ufikirie mbio hivyo. Sevens or 15s?
Sevens.
Attack or defense?
Both.
Moja.
Ata.
Defense.
Sneakers or heels?
Sneakers.
Braids or short natural hair?
Natural hair.
Favorite teammate to hype you up before a game?
Stella Tata.
Stella huna?
Tata or Stella?
Wewe ni Mkenya?
Stella Wafula ama Tata Wendy.
Usiseme Wafula.
Unawajua?
Tunajua Stella Wafula, wewe Tata Wendy.
Haujui nani?
Nani?
Tata?
Labda tumjui na hiyo jina. Hiyo labda ni ya ndani.
Yes. Yes.
Eh. Haya. Who takes the best selfies in the Lioness squad?
Me.
Wewe?
That's a lie.
Eh. Tutauliza, si ni next weekend. Haya, who's your biggest inspiration among Kenyan sports women?
Faith Kipyegon.
Kipyegon. Okay. Favorite rugby grounds in Kenya?
So, go on, basi.
Acha tu niseme Harlequins lakini But Nyayo hii unikalia poa.
Iko poa? Okay. Haya. Tokyo or Rio Olympics?
Tokyo.
Okay. All time favorite teammate?
Tata.
Tata, huyu Tata itabidi tumejua ni nani. Unaweza tumia picha yake? Sawa. Haya. Hardest tackler in the Lioness squad?
Janet Okello.
Janet Okello.
So unajitaka aje?
Unajitaja? Mwingine.
Sawa, Grace Okulu.
Sawa. Haya. Most stylish player in the team?
Hapo ni noma.
Mtu lukuluku. Mtu mapambio.
Maybe Maluku fresh.
Fresh ya? Okay. Na mtu kujipodoa kama toke kioo kila time.
Wewe.
Muritu.
Hiyo na nilisikia hata kwa ingine.
Of course.
Favorite Kenyan meal after tough match? Ugali.
Ugali mrenda and omena.
Wow.
Hey.
You're not shocked.
If not rugby, what sport would you play?
Athletics.
Hey. Who's your all-time rugby idol?
Rugby idol. Collins Injera.
Internationally?
Portia Woodman.
Hey, okay, huo ni mnoma. Aya, tuanze.
Before uendelea, unajua ulimuuliza sneakers or heels. Unaona nini mbali?
Sneakers. Hata unaona ni nini hizi?
Sawa.
Sio wote tumepandisia manaiki alafu umekuja na
Unajua hizi Puma ni how much wewe? Hii ni rent yako ya miezi 2.
hata zikai. Hebu zoom kwa viatu tuangalie shughuli mafuta.
Si zangu, si zangu, si zangu, si zangu. Anyway.
So, early life and growing up. Shebesh, tuchapie. Kwanza before you, hii jina ya Shebesh ilitoka wapi?
Nilipewa nickname na nani, Fila. Si unajua Fila?
Philadelphia, Orlando.
Philadelphia Orlando. Huyo nilikuwa napenda kushuka kaa nani Rachel Shebesh, hiyo style yake ya hivi. So
Oh.
akaanza tu kuniita hivyo Shebesh.
Na wewe pia ukaichukua Shebesh.
Sasa singepingana juu hiyo time mimi nilikuwa karuki. Sasa anasema tu wewe Shebesh Shebesh, na watu wengine wakaanza kuniita hivyo.
Okay. So uli grow up wapi?
Mi nilizaliwa Nakuru, nimegrow Nakuru, nimesomea Nakuru hadi class 8. Hiyo nini elections ile time ya ile vita vita ndio ilinitoa Nakuru.
Ukaenda wapi?
And Western sasa Butere.
Butere huko ndo ukajulia rugby.
Sasa huko ndio home.
So wewe uki grow up ulikuwa mtu yanakaaje? Ulikuwa umetulia, ulikuwa unapenda kucheza, ulikuwa athletic, ulikuwa unapenda vita?
Hapo kwa vita nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda kukaa na maboys sana. And then athletics nilikuwa napenda sana. Hizi mbio mbio naweza chukua village mzima na wamakia hapo tunakimbia 100 meters. Tunashindana kupanda juu ya mti.
Ah, jamani.
Kwani
Tunashindana wrestling. Sasa mi ni ref wa wrestling, tunapigana sana.
Ulianza kitambo hivi vita. Wanaume walikuwa wanakuogopa hapo mtaani.
Sana sana sana.
So hata madem hata hakukaribi.
Hai. Hata tukicheza hiyo cha mama cha baba, mi ndio baba.
Hey! Yo!
Ama anko.
Umesema hakuna mwanaume anaweza kupiga sawa ndo baba.
No.
Ai, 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 ilikuwanga mbaya.
Hey.
Hata nikienda mtoni, maboys walikuwa wananiona tu wanarudi kwanza mi nimalize. Juu nilikuwanga mtu vita sana sana.
Ulikuwa unawatishia na ilikuwa inakubamba hivyo.
Sijui mbona nilikuwa tunapenda. Yaani sijui nini ilikuwa tu, yaani napenda tu kugota gota watu.
Okay, ilianza kitambo, ilianza kitambo.
Ukipata tu watu wametulia tu unapiga mtu ngoto.
Piga ngoto hapo kaa unalia nini?
Hey. Okay. And
Sijui nini ilikuwa inanifanya. Nilikuwa tu mchokozi tu ile.
Ulirudi ukatulia?
Eh?
Ulitulia?
Hajatulia.
Maybe vile nili grow up ndo nikatulia, but
Yaani ulikuwa tunapata tu watu wenyewe wanacheza mali unapiga ngoto.
na nawaforce wafanye kitu yenye mimi nataka.
Sasa since umesema umegrow, si unafaa uambie pole cause ulikuwa unapiga na hajafanya.
Niliwapata nikawaambia pole, nilirudi juu hata
Oh, sasa
No.
walikuwa wananiogopa, hawezi nikaribia.
Okay.
Hawezi nikaribia. Mimi hadi masisters wangu, wao wananiogopa wakiniona hivi.
When the first ball?
Hadi sasa wanakuogopa.
Ai, mbaya sana, sana.
Si waambie masista yako bana, mimi si mbaya sasa.
Apate shout out.
Niwaambianga we mnaniangalia angalia.
Hey.
Hadi sasa.
Hadi sasa hivi wananiogopa by the way.
Si waambie wewe si mbaya.
Hapana, yeye ni mbaya.
Sasa nitawaambia by the way mimi si mbaya.
Waambie kwa kamera.
Azi, mtu anapiga watu na hajafanya kitu, yeye ni mbaya. No, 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 you are bad.
Mimi si mbaya.
Umesema unaingia hivi kwa nyumba.
Nawafunza kukua hard.
Ukiingia hivi kwa nyumba wewe na mzae wanaogopa nani?
Sisi wawili, mi na mzae. I think mi nimepata character ya mzae wangu. Juu mzae wangu hata madhe tuseme madhe yako watu watacheza, watarukaruka. But mzae akiwa, ai, hata huwezi jua watu wako pale.
Mmechill tu.
Watu wamechill, wamenyamaza.
So umesema ukiwa na mzee akiwa hakuna tofauti, wanaogopa.
Wanatuogopa sisi wawili.
So imagine wote wakiwa sasa. About rugby.
Sasa mkiwa wote wawili wewe unapiga story na mzee wametulia.
Mi na mzae wangu tunaelewana, but hao wengine hawaelewani na mzae na hawaelewani na mimi.
Wow.
Uko sawa hivyo?
Okay.
Siko sawa, basi nitafanya aje?
Si una repair your relationship.
Siwezi, yani niko hivyo like mi naturally niko tu hivyo.
Huwezi repair? Imagine unaweza, ni choice.
Na unajua hata nikikaa hivi wasee wanaonanga nikaa hii face yangu nakaa mtu mbaya, but in real sense hata Lioness wasee wananiogopa hadi saa hii, hawawezi nikaribia, hawawezi.
Hadi sahi.
Sijui ni kwa nini, sijui ni face yangu ndio mbaya, nitembee nikiwa tu.
Unajua kuna story nilikuwa nakwambia off camera vile Rix wa Sports alikuwa anatuambia ulikuwa unamtesa akiwa mgeni mwamba.
Sasa unaona ni vile namwambia wewe fanya the right thing, like nimezoea hiyo kushout, kucommand wasee. Sasa yeye alifeel na muharas.
So tuseme ukiwa hata hao mademu wa Lioness hiyo wanakuogopa.
Sana, vibaya sana.
Ukiwa ground na interact nao aje kwani?
Sasa unajua mimi ni ule msee wa kushout, like najua unaweza fanya kitu right. Sasa sitaki kukuambia ati hebu pass tu, like lazima ni shout. Pass hiyo ball vizuri, like unaona hiyo kucommand command, I think ndio mademu hawapendangi. Wanapenda ile kubembelezwa, but mimi siwezi.
Lakini ndio maana ni madem.
Si ni madem, ni mababy girl.
Kubembelezwa.
Hey, mazee.
Hiyo time akisema.
So asema I'm just a girl. Wewe hutaki?
Mase umesikia sasa vile unaenda kuambia manzi yako usikuwe soft on her.
Hiyo ni ku waste time.
Okay.
Shout.
Sawa.
Umesikia advice free advice.
Ataniogopa.
Si inafaa kuwa hivyo.
Wewe unaweza shout.
Mimi sina manzi. So yes.
Amekuruka live. So hii sport ulijuaje? Ulipata wapi hii rugby?
Rugby. Rugby nikiwa Butere Girls. Kuna wasee wenye walikuja hata siwezi wakumbuka. Wakatuambia twende tuiwatch dining. But mi sikuenda kuwatch. Saa vile walienda ground nikaona ai, vile wanawaambia pass, shika ball kimbia, pass, shika ball ukimbie. Sasa nikaona hii ya kukimbia sinaweza. Sasa mi nikashikanga tu hivyo ball nikapewa nikakimbia nikascore. Coach akasema wewe nakutaka hapo. Juu before nilikuwa nimepelekwa futa. Na futa nimeambiwa ndio ni join lazima ni hiyo kupepeta 100.
Kupepeta kuja.
Nika 1 2 3 nikaambiwa rudi class wewe huwezi.
Lakini before the rugby kulikuwa na athletics, ulikuwa sprinter.
Nilikuwa nakimbia primary, nilikuwa nakimbia 100 200 meters.
How good were you?
I was good. Hata tukifanya hizo ma competition mimi ndio nilikuwa na kimbilia class yangu.
Okay. Oh, okay.
So hata nikiwa Butere Girls bado nilikuwa nakimbia before wasee wakuje wa rugby. Hiyo form 1 nilikuwa nakimbia hizo 100 200, yeah.
So rugby ikakuintroduce lini?
Sasa ikaintroduce hiyo nikiwa form 2. Hiyo ilikuwa 2010.
Wow.
2010 jamani.
Yeah.
So ulianza na kucheza, kulearn the game ilikuwaje for the first time for you?
For me I think ilikuwa easy because sasa tulikuwa tunaambiwa wewe ukishika sema unapandisha una pass. So mimi nilikuwa tu side ya wings, nikupasiwa tu na kukimbia.
Wewe
Yes.
Hiyo tu ndio ilikuwa kazi yangu, mimi sipandishi.
upandishi.
Sasa mimi nililearn tu pole pole like hiyo kupass na mimi naambiwa tu wewe kaa hapo tukupasie. So vile nilishika tu ball nikakimbia, kocha akasema wewe ubaki hapa.
So ulijuaje uko na mbio?
Si vile nilikuwa nakimbianga 100 200 meters.
Before sasa uanze kukimbia 100 200. Ama venye ulikuwa unachukua tu kwa village mnakimbia.
Hey.
Yeah, sasa yani nilikuwanga tu nimezoea. Hata nikitumwa market mimi kazi yangu ni kukimbia tu, ni kukimbia. Si kuanga natembea. Yani na haraka tu.
Unakwanga tu na haraka.
Hata madhe ananiambia kwani wewe na ukienda market si hata ukae huko, kwani unarudi aje haraka?
Warudi kwa nyumba kufanya nini?
Unarudi kufanya nini?
Ulikuwa unaharibu mambo nikaa ujui.
Hey.
Ona tumwa soko bana narudi mbio.
Badala unarudi mbio.
Hey, manze, anafanya 2 hours.
Unashangaa unafaa ukae 2 hours, wewe usharudi.
Naribu maneno ya wazazi.
Ati unataka kuwa mtoto mzuri, hawataki kuwa mzuri.
Aje.
Hawataki ukuwe mzuri.
Kuwa mtukutu. Jamani.
Anyway, so uka into rugby ukaachana na athletics sasa.
Sasa nikaona hii rugby ni mzuri ya kupigana pigana matackles hapa, na hii ndio nataka juu niko na nguvu mingi ya kuwaste, acha niingie hapa.
Wacha upige watu hapo.
Sasa tunalimana. Sasa unajua hapo ukipigana na mtu si ati umempiga ati kwa ubaya, umemtackle.
Yeah, true.
Na hizo zinanifurahisha vibaya sana.
So rugby yako hapo high school ilikuwaje?
Ai. Ilikuwa poa juu the first time tukakuja hapa nini Nyayo tukicheza Saf 7 hiyo by then hiyo time kiwa high school.
Ya gani sasa?
2011.
I think 2010. Unajua iliintroduciwa tu hivi na tukakuja.
Sijui kama mnaweza kumbuka hizo time.
Useme tulikuwa watoto sisi.
Hata hiyo time nani walikuwa hata hii Kenya haikuwa timu mateams mob, ilikuwa tu Uganda Kenya. Our women's.
Oh, kwa women's, yes.
Sikuwa Uganda tu Kenya. Alafu sasa school games zina kama tu vile wanaanza Friday hivyo. So final inachezwa hiyo Sunday zenye hao wengine wanacheza.
Okay.
Yeah.
Before endelee kurudi high school, ulikuja mlikosana na mtu class ukakuja kumtolea hasira kwa field?
Na siku ni karibu nitandike karibu, but sasa nikafikiria nitapewa suspension. Nikatulia. But hata walikuwa wananiogopa juu mimi ni mzee wa vita. Nilikuwa napenda vita sana sana.
So high school nzima ni wewe unaogopwa?
Rugby kwanza. Ai.
Na ulikuwa prefect or anything?
Au kupata ya dining hall?
So ai, hapana. Hiyo tu ya kujoin captain. Sasa wa rugby.
Au ulipewa captain wa rugby? So hapo hata kuna msichana anakusumbua ati yule msichana usimsumbue.
Ai. Ati hata hii kusimamishwa simamishwa, unajua Butere Girls ni kubwa, so place yenye classes ziko na place hii tunalala ni long, so kuna drive hapo lazima mkimbie.
Walikuwa na
So mi hata wakiniona hata wasumbuani.
Hata walimu walikuwa wanakuogopa?
Eh?
Hadi walimu wanakuogopa?
Au sasa unajua lazima upunishiwe uko shule, lazima upewe punishment. Lakini hao wengine ma prefect nini?
Wewe ndio Odonga. Walikupea nickname gani high school?
Before Shebesh.
Boxer.
Hey, si Conjestina?
Walikuwa wananiitanga tu boxer.
Kwani ulikuwa na box?
Of course, standard.
Vibaya.
So pale Butere tukienda tuulize stories za 2010, jina yako iko mahali hapo.
Angalia hata TikTok yangu utaona wasee wakisema huyu tunamjua Butere Girls nini, alumni.
Alikuwa.
Utaona tu hata ukiangalia hizo TikTok zangu zenye watu wananibully bully hapo utaona tu malumi.
Wewe unanga shida watu wakikubuli?
Sina shida sasa, kwani wananijua? Tutai meet na wao wapi?
Unaweza wa Rwanda? Kama sasa umetulia.
Sasa hii nimetulia.
Ni kwa field tu pekee.
Sasa hii niko na mzee, nimetulia, sitaki aniwache.
Wow. Huyu ndio the first guest amekubali ako na mzee.
Wengine wanasema hawana.
Kuanzia huyo nini huwa anakataa.
Nani?
Si wewe.
Si mimi niko na dem.
Anaitwa nani?
My baby.
You see? Anyway.
Hiyo siku Kasichana amesema kuna mzee, hajasema jina yake.
Okay, sawa, hainihusu.
Wewe umekataa wako.
Sawa, haina shida.
Haya. So Safari Sevens ya kwanza umekuja hapo Nyayo. Game ilikuwaje?
Mi nilikuwa na enjoy juu unajua mi sasa niko na weapon, ni kukimbia tu. Hata hao unajua tulicheza nao kina Sheila, wakina Mora, kwa hiyo time wakiwa high school walikuwa wananiogopa vibaya sana. Juu mi sasa ndio nilikuwa kubeba timu yangu. Kishika tu ball kukimbia kuscore. Like nilikuwanga threat from high school.
Wow.
Nilikuwanga threat. So hiyo time ya high school, unajua rugby haikuwa timu imekomaa kama saa hii hivyo. But kwa tunajibamba.
So mkuende hizi oh.
Mi personally nilikuwa najibamba.
Na hizi competitions za high school at Jumena County regionals.
Kwa tuna hizo za Western tulikuwa tunazienda Mukumu. But hiyo time Mukumu ndio ilikuwa threat tu.
Okay.
Hizo mabutere bado ziko na rugby hadi sasa?
Mukumu. Saa hii sidhani.
Ilikuwa tu hiyo time yenu pekee.
Hiyo time iliendaenda mpaka hata ni kama imetoka tu juzi.
So hiyo time support from the institution, the shule itself ilikuwa.
Yeah, ilikuwa huyo principal wetu alitusupport sana.
Okay.
So mzazi wako alireact aje venye umeingia rugby?
Yeye hakunisupport, hata hakuwa anatakanga hizo vitu za kucheza cheza. Yeye anasema usome.
Na upendi masomo?
Taki. Na mimi saa mimi class. Nilikuwa nakaa kwa dirisha nikifikiria lunch na kwenda PE.
Hey, ulikuwa unakaa backbench ama mbele? Of course, backbench. Of course.
Backbench of course.
Nafikiria tu lunch na PE.
Sa, time ya PE niko active, time ya kusoma mi na doze.
Double came hapo umedoze.
Ai, tena double came after lunch, sijui double math vitu gani.
Lakini watu wanaekanga double maths after lunch, honestly.
After lunch na sasa umekula ugali.
Yo.
Wanataka tu kwenda kucheza kiwanjani.
Nasikia tu sasa PE itafika, lakini hakuna double PE.
Haiwezi kuwaje.
Ama hata ikiwa teacher wa math anasema alibook.
Ilikuwa inakubo.
Yeah.
Ai, ilikuwa inaniboba. Ai.
So mzazi aku support, sasa ana support.
Hiyo time mzazi wangu, babangu na mamangu hawakunisupport.
Wanasema usome.
Lakini saa hii sasa wananisupport juu wanajua kuna kitu nawatumia, sasa wanakusupport.
Of course. Mzazi ni mzazi.
Endelea, umeenda training.
Eh.
Kwa nini hujaenda?
Okay. So high school uliachieve nini na hii rugby?
Niliachieve kujoin Lioness.
Hiyo ndio ilikusaidia? Au okay, achievement ya high school, tuseme ulipata accolade gani ukiwa high school? Ulienda na show, ulienda East Africa, kitu kama hiyo.
Hiyo time sijui East Africa hazikuwa. Ilikuwa tu kukuja Nairobi kucheza East of 7 tunarudi.
Hiyo tu peke yake.
Hatukuwa enda tima nini.
So rugby ulikuwa mnacheza mara moja kwa year.
Alafu na hizo kucheza cheza huko ma Western hizo ma nini tu.
So Western ulikuwa
Hatukuwa enda sijui ma East Africa wherever.
Western ulikuwa unaunda wasichana.
Ah, vibaya sana. Mluya amekula pale mrenda, amekomaa mwili na bado ako high school.
So ili happen aje after high school? Si umesema ulijoin, okay, ulijoin, ulipataje, ulicatchaje attention ya selectors wa national team?
Hata hakukuwa na selectors hiyo time. Mimi hata mwenye aliniambia ni yule captain wa nini alikufanga though, captain wa Kenya Lionesses. Hiyo time walikuwa wanacheza na Uganda. So wakaniuliza, "We after high school unataka kuendelea kucheza rugby?" Nikamwambia, "Eh, nataka." So wakanipea namba. Sasa hiyo namba si nikaiandika chini. So after high school nikakuja Nairobi. Uncle yangu by then alikuwa ananisupport sana.
Alafu ukafika, then what happened?
So after high school si nikakuja Nairobi juu uncle yangu alikuwa ananiulizia ile mambo na rugby umefika wapi? Unataka kuendelea? Nikamwambia eh. So akaniambia we come. Na utafika aje hiyo national team? Nikamwambia niko na namba. So akapigia huyu msee akamuuliza huyu msichana hivi na hivi, so akaniconnect. Nikajoin tu. Nilikuja tu by the way. Na training ilikuwanga 6 jioni. Mimi nilifika 6 asubuhi pale nini Ngong Road.
Umewangoja.
Wow.
Imagine nilikaa kuanzia hiyo 6 asubuhi mpaka 6 jioni nikingojea training.
Njaa iko kumaliza na wewe ni Mluya?
Nililala tu hapo, njaa imenimaliza.
Hey.
Huyo Maina wa gate akaambia mse dem mmoja kuja na maziwa, kuna dem fulani alikuja hapo na mkate.
Anakufa njaa hapa.
Ndio kwa Rwanda before you get training.
Nikarwanda hapo.
So training ya kwanza ilikuwaje national team?
Haikuwa poa juu unaona sasa from high school wewe umezoea zile marugby za high school, but sasa unaona hii ni level ingine. So definitely uta struggle, alafu pia haujui anyone. Huko tu wewe ni mgeni, mimi ni mgeni Nairobi.
Na pia
Na hiyo time nani alikuwa coach?
Bling.
bling. Alafu hii time pia umetoka Western, mahali wewe ndio superstar, wewe ni threat. So umefika
Sasa mimi nafikiria nakuja hapa bado nitakuwa superstar. Kumbe napatana na masuperstar sasa wenyewe.
sasa wewe ndio walikuwa nakuunda.
Ai, walikuwa wananiunda, walikuwa wananiharass.
Ulikuwa una feel aje for the first time si wewe una harass watu?
Kasema tu nyinyi, nilikuwa nasema kwa roho, ngojeeni. Nipeni tu time, time yenu inakaa, ngojeeni tu.
Time ile inakaa. Nice, nice.
So wanakuunda tu lakini umeweka kwa roho.
Nimetulia tu. Pia mimi nilikuwa karui chini ya maji, lakini nasema tu kuna kitu nacheza hapa. Ngojeni tu.
Okay.
Nipeni time.
Na, so, no, na some of the notable names wenye alikuwa national team hiyo time ni akina nani?
Hiyo time.
Celestine Masinde, Doreen, Jano, wakina Irene, Kami pia alikuwa hapo, wakina Serevi.
The current team? Kami.
Hao watoto wameretire.
Wote ni mimi tu.
Ni wewe tu umebaki.
Na sasa unajua mimi hiyo time nilikuwa ya rookie.
Lakini si alikuwa rookie.
Oh, ulikuwa rookie. Hao ndio walikuwa kwa peak yao.
Hao sasa ndio walikuwa wazae.
Uli revenge kwa hao watu
Vibaya, ai vibaya.
Standard.
Hiyo lazima, hiyo ni lazima, vibaya sana.
Ili take how long ukapata revenge yako?
After 3 years nilikuwa nishazoea sasa.
Eish. Hate ni long term investment bwana.
Umesema ulikuwa umeweka kwa roho.
Hai, kwanza nilikuwa na wamark.
Ulianza na nani alikuwa anakubully sana sana?
Siwezi wataja hapa.
Wataja tu.
Ngoja tutaje tu.
Siwezi.
Ni kitu ya 10 years ilifanyika.
Hii kitu najua itaenda viral.
13 years ago.
Siwezi.
Ah, basi ulianza na nani? Ulianza na nani?
Irene.
Irene. Stool ama ulipiga tackle la wazimu?
Tackle moja. Hata walikuwa wananiangalia hivyo wanasema huyu, unajua sasa wanaanza kuuliza coach, ni tackle ama ni hold? Unajua huyu akipewa hiyo time. Akitupatia tu coach akisema tu go ahead ni tackle, anajuanga tu huyu. Sasa unasikia unasema we si tackle, si tackle.
Make sure umejua.
Ukuje pole pole. Lakini mimi naye lazima ni revenge.
Wewe lakini hujui pole pole.
Kama ni mbili tatu ndo tutaendelea kuongea sasa story nyingine.
Okay.
Juu pia nyinyi mliniharass, lazima nirudishe.
Course.
Ulime
Lazima nirudishe mkono, siwezi waacha.
So by the time umemaliza ulimalizana na timu yote.
Hey, mpaka wakajua, hey, huyu ni mbaya.
Na Zaruki walikuwelcome aje? Nini walikuambia wafanyie?
Vibaya, si vizuri, vibaya sana.
Walikuwa wakufanyia nini?
Hey, walinitesa bana, we.
Aje?
Hey. Walinitesa. By the time nakaa chap Lioness, we. Unaambiwa hii team ni yetu. Si yako, wewe umekuja.
Wewe ni wa kukuja. Umetoka kwanza Butere.
Lazima ujue ni Lioness.
Na wewe si wa Nairobi.
We. Hey, walinitesa.
So hii time una feel aje? Umeingia Lioness mara ya kwanza wanakutesa, Nairobi pia hujui mtu. Wewe umetoka tu huko kwa Waluya mahali watu wanakuogopa. Unasikiaje?
Nilikuwa nasikia vibaya kwa roho cause mi nimekuja hapa kucheza.
Sema wanakutesa.
Hawa watu wananitesa yani.
Kuna mwenye ananivuruta mguu, mwenye ananivuruta shoulder, yani wanataka tu nitoke. Unajua kuna vile player myoung akikaa wanaonanga sasa huyu ni threat, amekuja
By the way.
Ni threat.
kutuibia namba. Na unajua hiyo time nilipata winga fulani hapo. Sasa na mimi nikakuja, mimi niko na mambio zangu, niko na mioto, yani nawaka moto. Sasa wakasema huyu, yani wanakupangia kwa kona, huyu lazima tumtoe hapa. Haezi kaa hapa. So sometimes unapata tu wamekuwekea makesi, wanakupiga kwa kona, yani na hata hakuna kitu physically.
Kukupiga.
Na hakuna kitu umefanya, ama waende tu waambie coach ati huyu player sijui alisema nini, yani ndio wa make sure tu umetoka umeenda.
Eish.
Si mimi nakwambia hadi kuna time yenye umenifichia hadi passport yangu, tuko tunaenda tour. Mimi nafika airport sina passport.
Ni that personal.
Unasema nini?
Unasema nini wewe?
Wewe passport umeifichiwa wapi?
Bana.
Tumefika airport wanaanza sasa, unajua wenye wameficha wanaanza kuuliza aje, ati kila mtu acheck passport yake, definitely wanajua
Wow, of course.
Hauna?
sina. Sasa unajua ndio furaha yao, na mimi ndio rookie tu mmoja hapo, mimi nimefika hivi na nimechaguliwa timu naenda.
Hiyo ni tour ya gani?
Dubai.
Ilikuwa 2014. 2014 hapo.
Hiyo tu ni hiyo ni 2 years.
Tukienda Hong Kong.
Tour yako ya kwanza iko Dubai?
Ilikuwa Dubai. Sasa hii hiyo, I think hiyo ilikuwa ya tatu. Sorry, haikuwa ya kwanza, ilikuwa ya tatu sasa. Sasa nimeenda Dubai, nimewashow huyu dem ako na Bling naye alinishikilia. Akasema, "Hey, huyu dem siwezi muacha." Sasa yeye ndiye alinijenga. Nilikuwa on mbaya. Hiyo time nilikuwa on. Sasa hao ma players wakaona, "Hey, huyu ni threat." Na naona sasa huyu winga mwingine ako hapo. So unaona mimi nimetoka huko na naanza aje na nimempata hapo.
Aje. Of course.
No, ni mtoi kwanza.
Na huyu ni mtoi.
So na story yako ya passport kulienda aje?
Sasa nilirudi home. So vile na unajua hiyo ni usiku saa 9 na mimi naishi na uncle yangu. Yeye anajua mimi nimeenda tour. Sasa tena nampigia tena narudi home aje.
Ai, ai, ai.
So ulirudi home?
Si ndio sasa nitaenda aje?
So wakaita huo winga akakuja sasa kureplace ama?
Ai, walienda tu hivyo juu. Sasa unajua walikuwa wanafika kaa kesho na game imeanza. Juu walichelewa.
Si ulisikia vibaya?
Ilikuwa mbaya. So mimi si nikarudi home vile walifika hivi napigiwa simu ati passport yangu imepatikana.
No.
Nah.
Unajua mwenye alificha?
Of course alijua. Haizi mtani.
Usimtaje lakini.
Nilijua later na hata wenyewe ndio walikuja kunishow.
Umewekela mama iliisha.
Ah, iliisha.
So
Ilishaisha juu after all si mimi nilisha achieve kenye nataka kwa hii rugby. So hata haikuniuma.
So
Before Maseso muulize, mi nataka tu kujua like hizi hardships zote, vitu zote unafanyiwa na your fellow teammates, ni aje ukuwa give up considering ulikuwa young and stuff?
Because mimi nilikuwa najua kenye nataka Lionesses. Haikukuwa ati niende nifurahishe anyone. Si mimi ndio nilikuwa nimejua kenye imenitoa Butere na it was that rugby. So vile nilistick kwa rugby nilisema since siendelei na athletic, ni hii rugby itanitoa hii.
Na huu captain mwenye alikupea namba yake, yeye hakuwa anakusaidia hata nenda alikuuliza kama unataka kubaki.
So mimi nikikama alikuwa amekufa.
Oh.
Alinipea, so bahati mbaya sikumpata. Nilisikia tu amededi sana.
Ulisikia vibaya? Jua na angekusaidia wewe.
Juu hata I thought maybe ilikuwa mtu mpoa.
Sana.
But kulikuwa na huyu pia captain alikuwa Dorin Remo, hakuwa mbaya. Yeye alikuwa ananitetea by the way. Juu kama yeye angekuwa, I think ningefanyiwa worse than yenye nilifanyiwa.
Bado ako around rugby since I.
Anakujanga, I think anachezanga hizi ma legends.
Oh, unaweza mpea shout out hapo Doreen man.
Dorin Remo, our captain by then, big up.
Alikusaidia yeye ndiye amefanya huko hapa hadi ulibaki hadi sasa hivi.
Ah, yeye alikuwanga ananitetea. Juu wale wengine walikuwa wanakuharass, hata anakupatia boots uende umuoshe, anakupatia jezi yake uende umuoshe. Na imagine maybe, si ndio?
Na inabidi tu uende. Lakini unajua unacheki venye life ni funny, hufai kusikia vibaya. Juu wacheki wewe ukiwa Butere, wewe ulikuwa na box watu. Ukiwa pro
Hey, it's your time now.
Sasa unasema karma,
It's your time.
ni kama juu ukiwa tena pale mtaani unapata watu wengi wamechill unawapiga mangoto.
unasema karma.
Imagine hajafanya anything.
So hajafanya anything au ambia ati nini? Wewe ukienda mtoni vijana wanatoroka. Sasa hata wewe wewe pia ukapata dawa
Nasema ni karma. Sasa nimenigeukia. Sasa nimepata wenye wana yenyewe ni sawa tu,
Wakufanya worse.
ukapata dawa yako, wewe pia hufai kusikia vibaya, si ndio?
but nikasema sikusikia vibaya.
Ulijua hata wewe utafika time wewe pia utakuwa donga.
Sikujua itafika.
Ulishtuka imefika.
Na ilikuwa
Nilikuwa shocked.
Kuwa underdog for the first time.
surprise.
For the first time bana.
So una feel aje, uliface challenges gani as a young woman athlete your time?
Ni hiyo tu wasee kukuuliza, "Hey, unacheza rugby? Unajua rugby ni ya wanaume." Hapo wakujaji. Sijui wanafikirianga watu wa sports ni watu wa aina gani, like wanakuwa of course ni vibaya juu unaona sasa watakujaji, "Hey, watu wa sports ni ma lesbians, sijui nini."
Ulikuwa una feel aje ukijajiwa?
Mara sijui unakaa aje mwili yako umeunga, unaona? Sasa hizo ni
Si ungewaambia unakulanga unga.
vitu kaa hizo tu.
So zilikuwa zinakuingia, zinakudishi mentally?
Mi I think mental yangu iko too strong. Juu ukiangalia hata vitu zinaandikwa TikTok, ingekuwa mtu mwingine si angeshat.
Niko strong. But sasa tunaongelea hiyo time sasa, hizo siku.
Sasa si una imagine sasa vitu kama hizo hazikuwa zinanisumbua by the way.
Hazikuwa zinakusumbua?
Ah, wewe ongea tu.
So wakisema wewe ni lele, ulikuwa inaku affect?
Hiyo tu ndio ilikuwa inanibo. Sasa unanijaji aje? Unanijua? Wewe unijui?
Wajua kuna humundu huko mtaani.
Hey, lazima watu wakuwe na wazee. Toka training umechoka na kumassage.
Wow.
Soft girl, ukifika home wewe ni baby girl. Si ati sasa tena wewe ni mzee kwa rugby tena.
Ukifika mtaani wewe ni baby girl. Ukiwa grao wewe ndo kusema cha baba cha mama wewe ndo baba.
Mimi ndio baba. Mimi ndio uncle.
So uliingia national team bila kuwa na timu ya kutrain. So ulipata timu ya kutrain lini sasa? Maana nani alikurefer kwa timu yako?
Fila ndiye alinichukua tu immediately vile nilifika, akaniuliza una team?
Fila.
Akanichukua huko.
Mkaenda timu gani sasa?
Hiyo KCB by then ilikuwa KCB. So si nilikuwa na train huko na wachezea.
But sasa hiyo time clubs walikuwa wanacheza tens, si ndio?
Yeah.
Transition ilikuwa the national team unacheza 15 ama 7s, alafu unarudi club kucheza tens.
For me hata bora tu ni rugby, sikuwa na shida.
Bora tu wewe unakimbia hapo wing.
Mi bora tu nakimbia tu nashika ball, sikuanga na shida ati ni 15 ama 7.
So hapa tennis pia ulikuwa una terrorize watu.
Vibaya sana.
Wanashangaa huyu ametoka wapi?
Unajua?
Ai, si wewe enda hapo YouTube uangalie tu Janet Okello, nilikuwa mbaya.
Si bado ni mbaya ama?
Umenikumbusha?
Ama sasa umeisha?
Sasa si nasema hiyo time.
Hiyo time.
Hiyo time.
Masa unakumbuka Jeje akituambia vile aliwafanya hiyo time yao.
Nasikia uliwafanya. Unajua Jiji?
TMO
Ni timu wao?
Mwamba.
Oh, uko Mwamba.
Ati alisema aje?
Anasema yeye alikuwa Nakuru hiyo time.
Nakuru, yes.
Alikuwa namjua huyo mtoli huyu mweusi.
Unamkumbuka? Anasema
Namjua.
uliwafanya mbaya.
Wakikuja Nairobi kucheza hizo matens.
Wakuja Nairobi, hata sijui unaweza kumbuka kweli ama umefanya watu wengi mbaya.
Hata hizi kumbuka.
Hiyo time tulikuwa KCB. Ay, ilikuwa timu noma.
Na hata Impala iko noma, Mwamba wako wa noma.
Timu noma. Ai, hawa wamekuja juzi Manakuru, Maimpala. Hawa wamekuja juzi. Hiyo time ilikuwa Mwamba. Mwamba ndio Mwamba na KCB. Sasa hao ndio tulikuwa tunapelekana. Juu unaona wale masenior players wote walikuwa Mwamba.
Wale wa national team walikuwa Mwamba.
Walikuwa Mwamba wakina Sele au wakina nani Durin.
Na sasa ukiwa huku KCB una revenge unawatandika.
Vibaya sana. Mimi sasa unajua weapon yangu ilikuwa tu kukimbia na hiyo ndio ilikuwa inawakasirisha.
Yeah.
Na defense.
Na defense hakuna mwenye ananipita.
Mabega
Sasa
Hakuna.
unaweka.
Kwanza hao ma senior players walikuwa wanakasirika sana.
hapo ndo watakuja wing yako.
Ati hakuna kupita. Wai, walikuwa wanaboeka. Walikuwa wanakasirika.
So kwa club ni major achievements zilikuwa gani?
Top try scorer, MVP. Hizo.
So moving forward, hapo hivyo challenges gani ulikuwa unapata over the years na ulikuwa unazi overcome aje? Umekuja Nairobi 2014, si ndio? Hiyo 2014 already ushaingia national team. After a while umeenda tour yako ya kwanza, imeenda enda hivyo. Ni nini ilifanya ni nini different ulifanya venye uliingia national team yenye uko unafanya ukiwa Butere? So unasema ukiwa Butere ulikuwa tu unacheza tu rugby ya kawaida kukimbia. Kwa kuja huku kupata rugby ni different. Ni nini ilifanya ukalearn hii mbio ndio weapon yako na unaweza itumia vizuri?
So vile nilitoka huko si nilikuwa tu like niko raw, sijui kitu yoyote, najua tu ni rugby. Sasa nikapata Coach Bling. Coach Bling was a good coach. Yeye alinishika mkono na akaniguide. Akaniambia rugby si tu kukimbia. So akanionyesha like playbook ya hiyo Lionesses na akaniambia vile tunafaa kucheza, na mimi personally akaniambia vitu za kufanya. So yeye ndiye aliniguide ndio nika gel in na team. Na pia kuambia hao senior players lazima tu wani accept kwa team. Yeah.
Okay.
So over the years ulikuwa una rise through the ranks, unapata footing yako kwa team. So eventually walikuwa accept ama kwa ku accept?
Ilibidi wani accept
So hiyo ni after how long?
after 4 years.
4 years. Shit, that's a long time.
But that makes sense because 18, tuseme sasa uko 22.
But 4 years. Si unaweza
But it take time, si ati walini accept tu like ati sasa ile wanakuonyesha tu wameku accept ndio coach pia si notice kuna venye
So hata aone.
Okay.
Oh.
hawanidai, unaona?
So ulikuwa rookie for how long?
Hata si kuwa for long. But sasa by that time, unaona hiyo time tulikuwa mimi, Sheila na Mora. Sijui kama unajua Mora, eh.
Chajira.
Tulikuwa hivyo watatu. Sasa but Sheila na Mora walikuwa shule, walikuwa tu wanakuja wakienda. Sasa si mimi tu ndo nilikuwa rookie.
Nimekuwa rookie until 2015.
15. So ni one year.
No, si alimaliza school 2012.
Oh, ulimaliza school 2012. Ukaingia national team 20 13 January.
13 January.
So 13 14.
Yeah.
Tour ya kwanza umeenda 2014.
13.
13.
13. Ilitake how long uende tour ya kwanza?
Months.
Months.
Hata ile ya kwanza ni vile sikuwa na passport yenye walienda Tunisia. Ni vile tu sikuwa na passport, but ningeenda.
Ulikuwa wembe.
Nilikuwa mbaya. Nilikuwa mbaya.
So then tumefika sasa time ya 2016 hiyo Rio Olympics. Hii time sasa unaungua.
Ai, hey, 16 sasa mimi ndio ule msee.
Wewe unaungua Afrika mzima.
Alikuwa na style fulani hivi, nini zilikuwa long, akimekile kave udongo ile tu, aumpai.
Vibaya sana.
So hiyo time unaungua hata kuna hiyo time sasa team kuna mtu anakusumbua team kweli?
Ah. Sasa hapo wametulia, wamesema, "Ah, huyu hatuwezani naye, acha tumwache tu sasa akuje tu afanye kenye anataka." Juu already ule winga mwenye nilipata sasa si ashaenda, yeye alisha give up akaenda.
Asha give up akaona Shebesh still.
Akaona, ah, huyu simuwezi, akajitoa tu.
So hiyo time venye uliingia na walipatia jina ya Shebesh. Shebesh ukaipata ya gani?
2014.
14 ndo alikupea Shebesh. Mwenye tu alikuwa anakubully ndo alikupea hiyo jina.
Huyo Fila tu huyo.
Hiyo Fila tu. Na ndo bado alipeleka KCB.
Yes.
Eh.
Wow.
Sasa sijui ilikuwa love gani.
So Fila
Sijui ni tough love ama mimi sielewi.
hii yake ni kali tough love.
Juu sasa yeye alikuwa ananipeleka KCB, unaona? Tena yeye ndio the same person huko anani.
Anakusumbua huko anakuita majina.
Aki.
Lakini huyu ni mtu anaona your potential. Ndio maana
Si alikuwa anapata.
Mimi sikukuwa namuelewa by the way.
akakuchukua.
Juu sometimes atakuja tu akae na mimi anipigie mastori ni tena next time tena amechange. Sasa sikuwa namuelewa.
Okay, sasa tuambie hii Rio sasa, hii 2016. Wewe ndo hii time wewe ndo tuseme wewe ndo star wa team sasa. Ama kulikuwa na star mwingine?
Hiyo time mimi ndio nilikuwa nawaka eh.
Wewe ndo nyota yako inang'aa. Hata si nyota sasa ni mwezi, ni moon.
Eh, acha kuchocha.
Si hivyo ndo umesema,
But when ulikuwa the first Kenyan kuscore try in the Olympics, right?
So na before that Kenya tulikuwa tushaenda Olympics.
Yes.
Sio
Sio ndio ilikuwa the
Rugby.
ilikuwa ya kwanza.
first Olympics ya rugby?
Ilikuwa ya kwanza first Olympics na tumemake.
Yenye ilikuwa na rugby actually.
Yenye ilikuwa na rugby na tulimake.
Yes. Yeah.
So tulipiga South Africa.
Ah, tulikuwa number 2.
No. Yes.
Tulikuwa number 2.
Sasa government yao ndio iliwa cancel. So wakasema juu kuna number 2 si waende.
Oh. Waende. Na ni nyinyi sasa ulisikiaje manze kwenda Rio?
Ai, mimi hiyo siku hata nilikuwa kwa njia nikiambiwa tu unajua si ndio tunaenda Olympics. Ai, nilishtuka. Sikuamini walai. Mpaka nikapigia coach Bling ati nasikia nini, nikasema tunaingia, tunaingia, tumeingia.
Ni sisi hao.
Ni sisi hao. Ai, na by then hata sikuwa najua Olympics ni nini.
Wewe umefurahia tu kuenda.
Mimi nimefurahia tu tunaenda lakini sijui ni Brazil tunaenda.
Ni Brazil.
Ni mara kwanza pia kupanda, ulikuwa ushapanda panda ndege.
No.
Ah, nilikuwa nishapanda hiyo 2013 nikienda Dubai. My first time kuenda Dubai.
So experience Olympics ilikuwaje ya kwanza?
Ilikuwa poa juu sasa unaona mimi ni first time kumeet hizo macountry zote, alafu pia hiyo village, yani food unaingia tu anytime unajisikia.
Hey.
Na Wakenya wote wameenda Olympics ni food.
Food ni standard.
Food, si ndio iko 24/7 pale, eh?
Odongo. Hey.
Hakuna kitu ingine.
Wow.
Ukisikia hata utaamka usiku wa manane food iko. Saa ngapi food iko?
Before hata hiyo, before hiyo kwa ndege food lazima pia ichangamkie.
Wandege food, beef or chicken.
Zote, both.
Chicken hapo.
Ulikuwa unalala wewe pia ulikuwa unajua stingo yako umelala kwa umeweka mguu. Hiyo unajua?
Ah, ah. Sasa unajua maybe mkilala hivi maybe huko kuka kuona utasikia aje.
Haujui? Ulali kwa sasa hii ni stingo, acha nikushow.
Oh, ukisikia hiyo trolley
Usisikie sasa usilale kwa kona. Wacheki hapa kwa nini hapa kwa aisle.
Kwa aisle.
So unalala hapa alafu unaekelea mguu hivi. So kama umelala msa akipita na hiyo trolley ikifika hapo kwako inasimama yenyewe unaamka. Anakuza beef or chicken.
People chicken both.
Hiyo ni siri nimekuibia, unacheki.
Yes.
Sawa.
So ulipigwa na culture shock
Olympics.
Sijawahi.
venye ulienda Olympics? Au kupigwa na culture shock?
Sijawahi mimi. Mimi hakuna kitu ishainipiga mimi. Mimi ni mtu nimezoea maishida. So mwili wangu umezoea. Hakuna siku nishaipigwa ati nimegonjeka. Nagonjeka nini?
Si kugonjeka.
Culture shock, yes.
Lakini
Hii umefika mahali umeshtuka bana, hii ni culture gani hujazoea? Venye ulienda Brazil Olympics. Au kushtuka kuona hizo culture mpya, kuona watu foreign, kuona LeBron.
Kenye tu nilishtuka ni kuona hizo like unaona hizo macountry zote zenye unazisikianga tu hizo. Hiyo tu ndio ilinishtua like so tuko sisi wote pamoja. Hizi macountry zote tuko pamoja.
Hiyo tu ndio ilikushtua.
Hiyo tu.
Hizo zingine zilikuwa sawa.
Ah, hizo zingine ziko sawa.
So your first game ilikuwa against New Zealand at the Olympics.
Yeah.
How tough was that game?
Mi kwanza nilikuwa naona tu hii poshi. Wa, natetemeka tu.
Hiyo time alikuwa on.
What sasa wewe ndio wembe wetu na tena unaogopa.
Alikuwa on. Ai, ai, ai. Mimi kwanza mimi ndio sweep hapo. Nikimuona hivi najitenga na anguka.
Aya.
Ama unangoja apite ndio uanze kumcheki.
Wewe wacha. Na wewe ndio tulikuwa
Alafu unangoja ama ungoje bedhe pita, alafu unajifanya tu unamshika na kocha, alafu unachungulia coach hivi kama kuona umemake up.
Effort muhimu, effort. Si unaona nimefanya something.
sure. Na wewe ndio tulikuwa tunategemea.
Mimi ndio tegemeo bana.
Mwambie game ilisha ngapi kwanza?
Ilisha ngapi?
Sijui
Mingi 0.
Ngapi?
40, sijui what, 45 0.
Ai. Sure.
45.
Jamani. Na wewe ndio tunategemea, unaogopa Portia. Sasa watu wengine walikuwa na behave aje?
We, New Zealand wewe, si ati ni hizi matimu hizi. New Zealand.
Si Uganda tena.
Umesema si Uganda.
Game ilikuwa noma. Ya wase ni wabige, alafu sisi ni wakonde hivi.
So
Mtu anapita hapo unasikia tu ni kama sijui nini imepita. Unasikia ni kama ni radi.
So what was your most outstanding moment hapo Rio?
Hiyo tu kujibamba, kukula, kutembea tembea kwa village na hiyo.
Hata hii try yako ya kwanza iko kubamba? Hiyo. Hiyo ndio ilikuwa. So hizo games zingine zote zilikuwa tu 0-0, alafu uende ukatinga ya kwanza.
0-0. I think hii game yetu ya mwisho tu ndio watu walijaribu.
Mlikuwa mnacheza na timu gani?
Colombia.
Ni ile 11th place.
Niambie mlishinda hiyo.
Hiyo tulishinda.
Yeah, one game standard.
Ulitinga dude ngapi?
Moja.
Na ilikuwa hiyo peke yake ama kuna nyingine tena tulitinga?
Kwa Olympics nitinga dude tatu.
Hiyo Olympics hiyo. So hii dude yako ya kwanza ulifeel aje venye hebu tupe hiyo story sasa.
Mi the funny thing ni unaona mimi rugby, aki sijui hizi moments, sionangi kaa hata ni moments kwangu. Mi nilitinga sasa hao wasee wanafurahi, ni try yangu ya kwanza, but mimi naona tu si ni rugby. Ni nini?
Huoni venye ilikuwa amazing, umeshika hiyo ball hapo wing ukapiga mtu huo mdemu wa kwanza handle.
Imagine hata hit. Hata sikumpiga, ni kumtoka tu.
Alimzunguka.
Imagine nilimzunguka tu. Yeye alikuja kunishika kaa ameanguka, mimi nimeenda.
Ulimshtua?
Sina kwambia hiyo time nilikuwa nakimbia
Umesema hata ungeparana na pesa
na Odongo
Odongo umesema ungemfungua?
vibaya. Ningemfungua groin.
Hey, Odongo wa sahi, prime Odongo.
Huo Odongo sasa ungemfungua?
Lakini pia alikuwa on her prime hiyo time, nakumbuka.
Lakini sasa unaona Odongo sasa yuko kwa prime yake sasa hii.
So umesema kwa prime yako ungetoa Odongo.
Ningemtoa wallahi, sikudanganyi.
Na Presa Price?
Eh?
Presa Price huwa Fresha huwa wa
Fresh wa Jamaica.
Fresh ati mgani?
Jamaica. Anaitwaje?
Anaitwa Shelly-Ann Fraser-Pryce. Yes.
Umjui?
Simjui.
Huu sprinter wa Jamaica.
Oh, huyo namjua.
Ameretire, yes.
Huyo.
Hiyo time ya 2010 ningemtoa.
Kwani ulikuwa unakimbia aje?
Hata 2010 mbio ilikuwa imepunguka. Hapo nikiwa primary, nilikuwa nakimbia. Saa hii hata naweza sema saa hii maybe niko 70, like hata 60 mbio yangu saa hii.
Si 100. Okay, kama umesema za toa Odongo, hiyo ni hiyo.
Na Odongo alituambia anaweza toa Injera.
Hiyo time. Sasa unaona kila mtu akona mtu mwenye anaweza toa.
Na Injera ungemtoa hiyo time?
Injera alikuwa mnoma we.
Alikuwa mnoma.
Sana.
Si hata sasa Odongo ni mnoma.
Sasa nasema hiyo time, hiyo time si saa hii.
Okay. So kitu the most ilikuwa about Olympics ni nini?
Village kumeet hao hizo manini macountry zote na kucheza against hizo mateams kubwa kubwa kama hizo ma NZ.
Food.
Hiyo exposure pia.
Na hii kwenda Olympics ilichange aje life yako na your perception of rugby?
Ha, ilichange a lot because naona sasa tumepata kuona kumbe kuna mateams huku nje, kumbe kuna rugby. Si ati si tunaendanga tu hapa kuona hizi mateams ndogo ndogo. Rugby like on a higher level. Pia ile exposure ili change mindset yangu sana. Kutaka ku grow more na ku compete na bigger, like bigger level.
Bigger stage, yeah.
Alafu kucompete pia na players kama hao kina Portia.
So after hapo ndo ulianza kuaspire kucheza rugby internationally. Before that nini yako ilikuwa tu kucheza Kenya.
Ilikuwa sasa nimejoin national team, sasa naona mi nimefika.
Wewe umemaliza. After ukaona hujafika ndio ukaanza sasa mwendo.
Kumbe sijafika. Bado. Nikaona sasa, nikaona kumbe kuna rugby huku nje. Mademu wanacheza rugby.
So after hapo umetoka Olympics ukarudi Kenya, ni nini ulikufanya ya kwanza vile ulirudi Kenya?
Vile nilirudi nilijengea madhe hao, hatukuwa na hao. So that was the first time.
Ulikuwa mbongo zio design?
Mbaya.
Alikuwa na ball financial.
Hiyo time after Olympics, haya tulijengwa smart. Hiyo Olympics ya 2016. Achana na hii ya saa hii. Hiyo time tulijengwa poa.
Karudi Mokoro Keja.
Na hao ndio nawaambia nyinyi ndio mlikataa nicheze sports. Wacha kwanza niwachape na nyumba ndio mjue hiyo ujinga yenyu. Ai, tangu hiyo time. Ai, ai, mzae hata hey, mpaka Ananiambia kipolo. Unajua tulikuwa tunasumbuana, tunakimbizana kwa mahindi. Mimi nishabeba vitu zangu, mimi nimeenda. Tutarudi tutuangane jioni. Juu sasa atafanya aje?
Okay. Na by the mzae wako amekuja. Oh, okay, even your parents wamekuja in any of your games?
Mbona?
Si wako Western?
Tu walete wa watch, hata ungewaleta hii weekend wa watch game.
Hawawezi.
Kwa nini?
Hawawezi.
Mbona? Ushaijaribu? Wakasemaje?
Hawadai.
Wanaogopa?
Sijui mbona wadai.
Hujawauliza mbona?
Na your siblings?
Sijai wauliza.
Wewe pia hutaki kuwauliza.
Siblings wamekam. Okay.
Ameshawahi. Uncle yangu ameshawahi. Niwaambie yeye ndio my number one supporter kwa familia yetu yeye. Yeye hananga shida.
Okay.
So ulifanya nini after kuwajengea nyumba, wewe mwenyewe ukajifanyia nini?
So mi mwenyewe nilifungua mabiashara zangu. Nilikuwa tu na mabusiness.
Okay. Other than business, tuseme your rugby journey after hapo uliamua kuibuild aje ndio ukue wembe zaidi uende sasa internationally? Ulifanya nini ya kwanza?
Of course hiyo tu kufanya my extras.
Hii time bado uko KCB. So hiyo move ya kwenda Mwamba ulimake lini?
2018 after Commonwealth.
Hiyo ni 4 years later. Wow. Nini ilifanya ukaenda Mwamba?
Huyo best yangu Doreen ndiye aliniambia si ukuje nini Mwamba.
Hiyo
Sasa juu alikuwa best yangu na yeye ndiye amekuwa akinitetea all along, nikasema tu
Oh.
ukasema tu KCB bana, jizeni.
acha niende.
Ukanawa fila.
Sasa nikatoka huko. But ilikuwa vita, haikuwa rahisi ati natoka tu hivi, ilikuwa very bad. Hata karibu waseme union in council nisitoke KCB niende.
Usicheze.
Mbona?
Si wanajua mi ni mlethal. So wanataka, unataka tena nitoke hapo.
But ulikuwa umesign any contract, formal thing?
Nani atawasaidia? Hakukuwa na contract.
Na basi mbona wakucancel na hawakukumesign contract?
Hey.
Si wanataka tu nikae hapo like
Usaidie KCB. Hiyo time bado hawajaanza kuitwa Northern Suburbs.
Sasa walikuwa wameshaanza kuitwa Northern Suburbs.
So hakuna funding do yenye ulikuwa unapata tu ilikuwa tu ya rugby ya national team peke yake. Suburbs huko hakuna.
Hakukuwa na do. Clubs hakunanga do.
Hata na national team hiyo time kulikuwa na do.
Kama do yangu ya kwanza nikipewa hapo naulizia, si ilikuwa 28K, naulizia huyo TM. Hii tuna share ama ni yangu?
Oh, wow. Hiyo ni 2013.
Hiyo ni ya gani?
Hiyo ni 2013, sasa ndo nimejoin sasa after end month na chapo hapo na kabahasha na nikaangalia, nikamuuzia ni yangu ama tuna share.
Wow. 2018.
Akasema hiyo ni yako. Mimi kufika town nilienda tu nikabuy kile kinini ki tablet hivi, kisimu kile kikubwa.
I'm sure kesho yake ulikuja nayo training.
Ai, lazima waone.
Hawa watu wanakubuli lazima waone.
Lazima muone niko hapa.
Ehe.
Ukabuy tablet. Ina hiyo 28K yote.
Nilibuy na 15K.
Ulibuy how much?
Sasa hiyo ingine nikaweka kwa pillow, ninakujanga tu kuangalia na count iko.
Nusu. Ta. Mbona uko ifungue ni bank account sijui nini?
Hata hiyo time nilikuwa najua mambo za bank account. Bank account nimefungua nikienda Olympics, unaona?
Okay. 2016.
Ndio nimefungua.
So hizi do zote ulikuwa unapewa unaweka chini ya pillow.
Pilo.
Naweka tu chini ya pillow ama kwa M-Pesa.
Unakuja tu unahesabu.
Na hesabu tu ziko.
Anko yako anajua unalipwa.
Hakuwa anajua hata yeye hashughuliki.
Ah, nice.
Yeye hashughuliki.
So hii pesa tu ni yako tu, unasikia vizuri.
Yeye ni yangu tu. Yeye hata aniulizi unalipwa ama ulipwi. In fact yeye ananipea fare every time. Yeye hataki kujua kama nalipwa ama silipwi.
Na wewe na uko pia unapewa fare. Na si ulikuwa na ball?
Mbaya. Na hiyo ni 2013.
Si ulikuwa na ball? Mazi.
Ai, nilikuwa rich bana. Mi kwanza nikikaa hapo kwa kiti, nawaangalia tu nje. Mimi ni mdosi, yeye hamjui, nawaangalia.
Amjui pesa niko nayo nyenye.
Hadi changing, kuna change position. Kwa unakaa hivi vizuri na dabu, sasa unakaa hivi.
Ukitaka tu unaweza ekelea miguu juu ya meza.
Unaweza wa slap sasa hivi.
Hey, hey. Pesa ni mzuri Masese. Unasikia?
Ai, pesa ni mzuri bana.
Nasikia mazi.
We, wewe ulikuwa unajihumble hapo umetulia, lakini sasa una change hadi walking style.
Bye. Wow.
Lakini ilikuwa ushamba, ujinga.
Lakini ni pesa. Si, ni face of life. Hizi vitu lazima zihappen.
So after Olympics hiyo ya Rio, nini nyingine major event yenye ili happen before the next Olympics?
Ai. Commonwealth 2018.
Commonwealth 2018. Hiyo sasa hii time unajitambua sasa.
Hiyo time sasa si nisha kuwa sasa kwa system, najua what is rugby sasa.
Hii time sasa maruki wengine wameanza kukuja. Au pia sasa?
Sasa hao wakina Tata, wakina Stella sasa wameanza, walikuwa wengi by the way, walikuwa wengi sasa wanaanza kujoin. So mimi napanda ranking. So mimi hata kitu ilinipandisha ranking haraka ni game yangu.
So hii Commonwealth ilikuwa wapi?
Gold Coast.
Gold Coast, Australia.
Hiyo mliperform aje? Wewe uliperform aje personally?
Personally hiyo time by the way nilikuwa on fire. Nilikuwa nawaka moto.
Wewe umekuanga tu on fire tu.
Hai, tangu 2016 sasa si unajua sasa ndio nimejua sasa system ya rugby vile kunaenda. Sasa nacheza rugby. Hiyo time nilikuwa mbaya. Niliperform poa by the way. Hata hiyo time tulipiganga SA.
Yeah. For the first time, sino?
Hiyo ni mara ya kwanza.
Kiwa Hong Kong. Sasa before tuende.
Ulitinga dude?
Oh, okay.
Ulitinga dude?
Si madude madude.
Ulisikiaje?
Ah, kwanza mimi ndo nilikuwa top try scorer kwa Kenya Lioness. Nilikuwa nasikia fiti, but sasa sikuwa nataka hiyo kitu iniingie.
Ikuingie.
Yeah. Sasa like nilikuwa tu nacheza cool ndio niendelee kubuild.
Hii time
So kuwa humble ilikusaidia tuseme.
Sana sana, because kama ingeniingia like sasa ati na feel nimeanza kukua otero, hiyo kitu ingeni affect.
Ingekumeza.
Hata singeendelea like kujipush ama kuwork hard. Si ningejua, ah, mimi si nimefika, si nimeenda nimetinga madude, nimepiga ese, nini ingine nataka, unaona?
Si pesa.
But itafika mahali hata utacheza because sasa wewe akili yako unafikiria tu do zenye umelipwa hizo Commonwealth. Na zitaisha, si zitaisha.
Na Commonwealth ilikujanga nini for you financially hata mata, yeah, na kwa rugby?
Ilikuwa hiyo pia exposure kucheza na hizo mateams huko nje, hizo big big.
So hiyo time uko unaogopa kina Posha?
Ah.
Usema wakuje.
But hata hiyo unajua hiyo Commonwealth tulicheza na New Zealand by the game ya kwanza. Nilikuwa natetemeka kiasi, kiasi tu.
Usema ilipungua.
Yes.
Ilipungua sasa from ile kiasi, at least ni try nikamtackle hata mmoja.
Ulimshika alienda chini.
Yaani nimshike hata mguu akaenda nje. Sasa
Okay. At least hapo kuna progress.
Ukaona ni binadamu.
nikaona iko sawa.
Ni binadamu.
Lakini kuna ingine tulikikiwa kwa try box, mimi bado na jog jog hapo. Nisikie tu mtu amepita, pwa, try. Coach aliniangalia na macho maya anashindwa.
Wow.
Sasa huyu ndio tunategemea.
Huku time coach ni nani? Ni
Coach Bling tu bado.
Bado ni Blink. So kwanza 2014 hadi 18.
20 Bling alikuja hapo 2012. I think hata hiyo 2013 ndio time yake ya kwanza pia alikuwa anakuja sasa kwa coach Madini.
2012. Oh, so kwanza 2013 hadi 24 2018 bado ilikuwa yeye ndiye alikuwa coach.
Ndio mimi nikajoin sasa na yeye. Coach Bling ametoka 20. Ametoka 20.
19. Cause alitoka huko
Juu hata ile Olympics ya 2016 hakuenda. Na hii Olympics ya 2021 pia
hakuwa.
Mbona
Si
hakuwa as a coach.
kwa?
alikuwa na Kenya Sevens, no? Shujaa yani. Okay.
Okay. So hiyo 2018 umeenda Commonwealth, umerudi, ni nini tena sasa umeachieve sasa, ama nini tena goal yako tena ili increase after hapo? After hapo sasa ulikuwa unafanya nini?
After hapo sasa mimi nilikuwa na eye kwenda pro. Sasa nikaona kama hizi mateams, si hizi mateams ziko tu around this world.
Kona.
Nataka kucheza na hao madem, one of these girls. Lazima pia mimi juu sana naona hata watu walikuwa wananiambia, wewe hii rugby yako si ya hapa Kenya, si hii level yako hapana.
Si ya Kenya.
Okay.
Hata ni makoches wengi walikuwa wananiambia hii level yako si ya hapa. Wewe try uende ucheze. Unaona sasa wananifungua akili.
Na ulikuwa na agent?
Sikuwa nayo.
Ni wewe tu. Hii time uncle yako bado ajui bado unalipwa?
Sikuwa nayo.
Ama ushahama?
Sasa I think alifika mahali akajua, but unajua uncle yangu yeye hakuwahi niuliza ati sijui nitumie sijui nini. Sasa hivi recently ndiye ameanza kuniambia, bia hapo si unitumie, niko kwa basi nimeshindwa kulipa.
Weka kitu.
Lakini unamwekea juu unajua amekuwa supporter.
Na ulihama lini from kwake?
Hiyo ilikuwa another story, the reason why nilitoka huko, but siwezi ongelelea hapo.
Hiyo siongelea hata.
No worries. No worries.
Okay. So after mimi nataka kujua sasa ukiwa national team sasa hii 2018. Venye wewe walikuwa wanakubully, wewe pia ulibully wengine hivyo?
Hao wenye wamekuja.
Na kina Stella sasa.
Sasa I think hao walifeel na wabully. Unajua mimi ni msee mwenye napenda kushout, alafu uso wangu inakanga hivi nikaa imekunjwa. Si smilingi hata nikiwa kwa kiwanja, sina time ya kusmile. So hao wana feel, hata ndio walikuwa wananiambia juzi, wewe ulikuwa unatuharass sana.
Ni job job tu.
Hata sasa hivi umekuwa mzuri, ulikuwa unatuharass sana. But si kuharass, hata nilikuwa naambia si kuharass. Unaona sasa hivi umefika hii level. Yeah? Au ungefika, juu mimi nilikuwa naona uko na potential na una joke joke around.
So uko na wabully venye ulibuliwa.
Sikuwahi.
So hujaiambia mtu akoshe boots?
Ati anioshe hapana. Sijui nimpe kids hapana,
Okay.
Wewe yako tu ilikuwa mambo ya pitch.
sijawahi. Hiyo tu pitch, kushout tu kwa kiwanja like na kwa kusomea tu kwa kiwanja.
Ukitoka pitch ni hivyo.
Tukitoka pitch ni hivyo.
Okay.
But mi si msocial ati kucheka cheka sijui nini.
Ucheki cheki na watu after pitch.
That's why unaona wananiogopa. Wana feel ni kama uso wangu nimebonda sana, so wanashindwanga. Ai.
So best yako hapo national team ni nani?
Tata Sheila.
Jushila mlikuwa na hiyo time na Tata, yuko hiyo kitambo.
Tata amekuja 2018.
Oh, Chajira sasa ndo umekaa na yeye.
Chajira tulikuja na yeye sasa.
Yeye ndo sasa amekuzoea tuseme hivyo.
Yeye amenizoea, ananijua, anajua mimi nakuanga hivyo.
Lakini hata Shile si ako na kuanga tu kama wewe.
Yeah, but sasa I think Sheila yeye ni msocial. Yeye anaweza bond, like anaweza mingle na watu wengine, but mimi sijui nisiseme sina hiyo time, but mi siko msocial.
So your soft side ni gani then? What do you do for fun?
Hiyo ni mzee anajua.
Okay. What do you do for fun then?
For fun, sleeping.
Ai, hiyo ni for fun kweli mtu yangu.
Fun.
Fun, mi sasa nafanyanga nini for fun?
Sasa tunataka utuambie.
Maybe kulala kwake ni fun.
Hakuna.
Hakuna kitu tunafanyanga for fun?
Kukula.
Kula maybe ama kucuddle na mzee.
Okay.
Okay. So when you ulijoin Mwamba, Mwamba umejoin 2018 after Commonwealth.
18.
18.
So umejoin Mwamba, nini na happen differently huko Mwamba?
Hakuna difference. Sasa unaona nimejoin Mwamba. KCB ndio ilikuwa inatupiga. Sasa tumejoin Mwamba, sasa sisi ndio tunaanza
No.
Sasa hapo ndo Mwamba wakaanza kuwa noma.
kuwaua sasa. Ai, tulikuwa wabaya. Hiyo matens hizo, sisi ndio tulikuwa tunachukua. Sasa unaona inaanza kukua na kesi, oh, Shebesh amenitackle maliciously, so unapelekwa kesi ndio nitolewe Mwamba nirudishwe wapi
Oh,
KCB.
KCB. Na wale wazae hawataki pia kuniachilia.
wow.
Yaani wanatumanga tu barua, wanatuma barua ati ai, muangalie hiyo tackle yake ilikuwa very bad. Sasa ndio nitolewe huko nirudishwe.
Urudishe.
Yaani walikuwa tu na tukesi tukesi.
Wewe ulikuwa na feel aje hizi vitu zote zikihappen? Ama ball mbele?
Ah, mi ball mbele, nyi ongeeni, mi nikishaingia kwa kiwanja mi sina stress.
Sana walikubali lini that sasa umekuwa mtu wa Mwamba
Hawajai kubali, wanashindanga tu utarudi, utarudi, utarudi.
na utairudi
Kuna game yetu umechezea Mwamba recently?
Ya mwisho nilicheza 2022 hiyo Kenya Cup.
Kenya Cup final?
Kenya Cup ya kwanza hiyo tuliwin.
Yo.
Hiyo ndio ilikuwa last.
Okay. So, to moving forward, the Kenya 15th journey. Ulirudi ukachezea Kenya 15th. Year gani?
2014, 2013. Just hiyo time ilikuwanga tu hatukuanga na magames mingi. Tukishaenda hiyo Africa Cup, tuende Dubai. Next si ni Uganda, Kenya 15. Hakuna kitu ingine.
Elgon Cup hivyo.
So hata 15th hujaenjoy kuchezea Kenya?
Elgon Cup hivyo tu. Eh?
15th national team ya Madem Lioness 15th.
Nimecheza hiyo tangu hiyo, si ndio nakwambia tukitoka hivyo Dubai tunajoin Mwamba.
Unasema hiyo kuenjoy hata.
Siku enjoy.
Sevens ilikuwa na bamba.
Sevens ndio ilikuwa inabamba.
But ulicheza hii game ya against Colombia yenye ilikuwa Nyayo.
Yeah, nilicheza. Nilicheza against SA pia.
So highlights zako from your 15th career?
Hakuna.
Hakuna. Wewe ni msaba.
Mimi Msaba ndio my best.
So moving forward, 2020 Olympics ya pili sasa. Ulikuwa na feel aje? Ama sasa ushakuwa mzoefu?
Ah, sasa hiyo time hata masenior hawakuwa. Ilikuwa tu
Wewe ndo senior.
Wewe ndio senior.
hiyo saa hiyo time mimi ndio nilikuwa senior. Fila tu ndio alikuwa senior peke yake.
Na Sheila pia.
Sheila na dem mwingine hapo anaitwa Sele, but sasa yeye hakuenda.
Sheila kwenda ama Selenda kwenda?
Sele.
Huyo Sele huyo pia alikuwa senior wa ile zile nini za kitambo. Si, Fila na huyo Sele au sasa ndio alikuwa masenior wa wenye sisi tulipata hao wawili. Alafu sasa mimi na Sheila sasa ni senior wa.
Wenye mmekam. Hiyo time Kamia ashatoka?
Ami alikuwa tu. Si Kami alijoin nini? After ile Olympics ya kwanza, hiyo 2016 ndiye akajoin sasa kukuwa team manager.
Yeah, 2016.
TM.
Oh.
Yeah.
So amekuwa TM for like 10 years.
Wow. Okay.
Two term, yes. So na hiyo experience ya hiyo Olympics
Tokyo compared to nini Rio.
Rio
Hiyo time sasa hii 2021 sasa unaona nimeisha bobea. Nimekuwa na hiyo experience, naweza cheza rugby on a higher level. Sikuwa naogopa sasa. So nimegrow kirugby.
So time una feel aje ukiface kina New Zealand, kina Australia?
Sasa nilikuwa na roho sasa ya kuwa face.
ya kuweka tano
So mpambane sasa.
Nilikuwa on, tulikuwa tunapambana. Think
Your best moment hapo Tokyo Olympics ilikuwa gani?
Tukicheza na Russia. Ilikuwa Russia, I think so. Ama Canada. Hiyo game nilijituma by then, nilitinga tries mbili. Na from there ndio nikapata manager. Hiyo sasa hiyo Olympics ya
Hapo Olympics.
Japan.
Manager wako alikuwa Mkenya?
ni Mfiji.
O alikuspot tu hapo mkiwa Olympic?
I think unajua sasa huwa wana watch tu hizo games. Mi hata sijui alikuwa ama hakukuwa. Mi niliona tu amenitext akisema game yangu ilikuwa poa na maclubs kama hizo za majuzi natakanga the player of my caliber, like naweza tackle, naweza kimbia, vitu kama hizo. Yeah.
So hapo ndo.
Haukuteka ati hiyo ni scam or what?
From day one mi nilikuwa naona huyu sasa ni nani? Au ni mkora.
Alianza kutafuta lini kwani?
Immediately tu vile tulitoka hiyo game hiyo Sato, nikaenda kuangalia Instagram nikapata amenitext. Sasa mi sikumjibu juu niliona tu huyu ni mkora.
Huyu ni mkora. Alafu
Sasa ndio nikaonyeshanga Coach Blink, because unajua Coach Blink ndiye amenimentor from kitambo na yeye ndiye amekuanga akiniambia hizo mambo za kwenda nini pro nini. Nikamwonyesha akasema huyu anaweza kuwa scam. Akaniambia huyu anakaa legit. Hebu mtext. Sasa tukaanza kutext hivyo hivyo. Ndio akaniambia nimpe contact zangu.
So hiyo ni 2020.
2021.
2021.
2021, yani after sa Olympics ndio after hapo ndio ukapata contract yako ya kwanza ya international.
Sasa after tumeongea na yeye hiyo 2021 ndiye akaniambia nimtumie CV. So si hiyo ni 2021 nilimtumia hiyo CV. Akaniambia atanitafutia maclubs huko majuu. Sijui ni wapi, but atanitafutia tu. So kukakaa hiyo 2022, hiyo early 22 akaniambia amepata club.
So ukapata your first club 2022. Country gani sana?
Japan.
Japan. So ulifeelaje bana umepata nini Japan?
Ah, nilifeel poa sana sana, hata hiyo siku sikulala, nilikuwa tunashinda nikiangalia simu.
Ilikuwa furaha.
Ai, inaweza kuwa ni ukweli ama ni uongo.
Ni nini?
Nilikuwa na doubt.
Hii time bado hajakuitisha do yoyote.
Hajanitisha na hajawahi niitisha.
So watu wa Mwamba wanasikia juu unawaacha bana.
Sikuwahi ambia msee until vile nilipata visa yangu. Sikuwahi ambia hata hiyo time tulikuwa camp. Kwa tunacheza sijui ni Colombia ama ni game gani.
Ile yenye mlienda South America.
I think tulienda, hatukuwa tunaenda, tulikuwa na game. I think ni hiyo 15 yeah.
Oh, hiyo ya Colombia, yes, 15th, yes.
Tulikuwa camp. Sikuwahi ambia msee by the way. Sikuwahi ambia hata Mwamba tunaenda ama nini.
Na Bling alikuwa anajua?
Bling lazima ningemwambia juu
Oh, yeye pekee alikuwa anajua.
Of course.
yeye peke yake ndio nilikuwa najua juu unaona sasa mi sijai sign contract yoyote na hizi do lazima nimwambie ndiye niambie una negotiate hivi na hivi.
Okay.
Sasa yeye ndio nilikuwanga namwambia like everything. Juu mimi sasa mambo na contract sijui anything.
Ujue.
Na mbona hizi vitu mnapenda kuweka siri?
Inaweza backfire bana.
Inaweza kuwa ni mambo na stori za jaba alafu umeambia kila msee village yenyu naenda na huko. Hakuna place unaenda.
So after umepata visa yako ndo sasa ukaambia watu ama uliambia ukiwa kwa ndege?
Sasa unajua vile nimepata visa, si ticket imekuja, so lazima niseme Kenya Rugby ndio ni release. Sasa si from hapo ndio wakajua na lazima niambie coach mi naenda sitakuwa.
Walisikia vibaya.
Sana. Unajua sasa hawatakangi mtu aende akae tu hapa na si ati na si ati hiyo do watakupea, but ukienda nje si utapata do poa.
Kwanza player kama wewe.
Sasa ukikaa hapo
What if do yenye unaenda kupata professionally majuu ni do yenye ukinegotiate hapa Kenya utapatiwa? Ni place gani you rather go? Ni majuu ama ubaki Kenya?
kama watanipea hiyo do yenye napewa majuu nitakaa hapa, sitaenda.
Yes. Ubaki Kenya?
Kwani unafikiriaje? Si unabaki tu.
Okay.
Juko tena ni ya foreign country.
By the way, ukaenda Japan, did you have to learn the new language ama?
Nitakaa.
Wewe ulikuwa survive aje umefika Japan?
Mwaka ya kwanza nili struggle because unaona hata hao wenyewe waongei English.
So ulikuwa una survive aje training?
Hakuna Sasa uzuri ni coach wao ni anaongea, coach alikuwa New Zealand, anaongea English. Sasa hao ndio wanatranslatiwa, mimi naelewa. But sasa kuongea na players ndio shida. Hao wanatamani kuongea na mimi, but pia mimi natamani kuongea nao, but hatuwezi ongea.
Haiwezi.
So mnaangaliana tu.
Sasa si tunaongea tu like na actions, you, me. Yani umuexplainie word, yani kitu unafaa kumwambia utaongea for 5 hours ndiye akuelewe. Ama uite mdemu mwingine awatranslate. So kuna player tu mmoja anajua English. So yeye ndiye anawatranslate.
So first year ilikuwa ngumu, lakini mfuko ilikuwa mzuri.
Nilikuwa ngumu juu ya language. Hapo kwa mfuko ilikuwa poa.
Of course.
Sasa hiyo ya,
Madhe sahi amefurahia na mzai.
Asikia fiti.
amefurahi. Yeye kwanza alisikia tu Japan akajua huyu ashaanguka kwa pesa. Yeye analala tu kwa pesa. Yeye hataki kujua hizo zingine, yeye anajua tu pesa.
Ni pesa tu.
Na anko yako?
Eh?
Anko yako?
Alisikia poa sana. He was very proud. Hata yeye mwenyewe ndiye aliniambia, unaona wazazi wako hawakuwa wanataka ucheze. I was there supporting you.
Ni mimi.
Sasa hiyo time si kwa nyumba sasa unakaa hivi.
Ai, hata mguu mmoja unaweka ingine huku we. Life ina change.
Yo!
Life ina change, mzee, life ina change.
Uh-huh. So, how could I learn the Japanese or whatever the language?
Tulikuwa na classes. Tulikuwa tunaenda classes.
Ulikuwa na class?
Ulikuwa na classes. So ni hao.
Hiyo ni Kichina.
Jamani.
Kijapanese ni aje?
Konnichiwa ndio Japanese. Konnichiwa. So hiyo ni house ni kama hello, hiyo ni Kichina eh. So konnichiwa ni kama hello in Japanese.
So konnichiwa.
Alafu unasema konnichiwa.
Unajibu aje?
Konnichiwa. Wewe utaniambia ati konnichiwa, hiyo ni hello, hello.
Kwani
Umwambie tu kitu yote ya food ndiye ataelewa.
uko aje? Uko aje kwa Kijapanese?
Si ni hello.
Daijobu.
Ati uko daijobu.
Daijobu. Are you okay?
Alafu unajibu aje?
Daijobu this.
Anipasie ball.
Nilikuwa anasema this, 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 this.
Ndio kuna.
Na kuandika hiyo nini sina kuanga very hard.
Wa kuandika sasa hata ndio ngumu.
Si hizo vitu zinakanga hivi bana, una hizo ni nini bana?
Kuandika sasa ndio ngumu. Na imagine sasa ati hizo ni sentence.
Kuandika sasa ndio ngumu.
Sasa unajua.
Na kuenda places ndio ngumu.
Juu wameandika nayo nini yao?
Na hiyo lugha yao. Unless tu sasa umark hiyo building vile ulitoka. Mimi kuna matime nimepotea mara kadhaa. Juu unaenda tu hata ujui. Unaona sasa, unaona kama ni word English unaweza nini haraka. Sasa huko hizo ni Kijapanese tu na zote zinafanana. So ni ngumu sana.
Ulikuwa which city?
Ilikuwa Mie.
Mie. Life in Nairobi na Mie, how is it different ama same?
Ni different because sasa Mie, unajua Nairobi ni kaa Tokyo. Na mimi niko place kama Kakamega ama Kisumu.
Ni ocha. Ni kama watu wa Kabras.
Ni ocha, ni mashosho tu wako huko.
Wow.
Mashamba za marais, hakuna kitu ati ni city, si city, very small ni town.
Si city.
Hadi sasa bado tuko hiyo same place.
Eh? Ah, sasa si nimekaa hiyo Mie 3 years nikaenda Nagato.
Nagato at least sasa ni upgrade.
Sasa hiyo hata ni worse. Hata sasa hata heri ni juu hakuna
Hey. Lakini mbona utokea
Mbona basi
hata McDonald's, hakuna hata nini place ya kwenda coffee. Yaani mko tu.
sasa mbona ulitoka Mie ukaenda nini Naga?
Sina explore tu. Kwani wewe ukikaa utakaa tu hapa, si unasema hebu niende kwa studio nyingine ni explore
Lakini huko hapa
Sinyambua amekaa Kabras sijui miaka 20.
hapo hivi. Sasa mimi sitaki hivyo.
Sasa hapa Nakagoto. Au wewe inaitwaje?
Hey, hata tuambie.
Nagato.
Hapa Nagato.
Oh, bado uko kwa ile ngoto yenye alituambia kitambo.
Ile ngoto alikuwa anapigana, mimi niko hapo man. Sasa hapa Nagato, Hapa Nagato do ni mob kushinda Mie.
Hey. So unajua the more you play, unajua mimi nimecheza Japan 3 years. Nao wasee wanakuona, wanakujua.
So Japan Japan wanakujua?
Vibaya sana.
Hata kidogo unaingia national team yao.
Ningeweza, but sasa unaona nilikuwa na passport ya Kenya, siwezi chezea national team.
Basi ni miaka 3 and then you become eligible.
Si umecheza huko more than nini?
But nilikuwa na 3 years, but nilikuwa na passport ya Kenya. Nishachezea national team ya Kenya, siwezi. Unless ningeenda huko kama nimejoin university na nisiwahi chezea, nisijawahi chezea national team ya.
Oh, okay. So ingekuwa rahisi.
Ingekuwa rahisi ningewachezea.
Oh, ingekuwa rahisi.
But hiyo kitu inge happen like 2013, ni a move unge try ku push for.
Huko like
Ningeweza.
so huko umesema huko tu Japan unasikia tu Shebesh wanajua ni danger.
Hawaniiti Shebesh, wananiita Janeto.
Huko wanakuita
Janeto. Wakisikia tu Janeto wanajua ni mbaya.
T, hiyo T lazima uweke to. To hiyo lazima.
Nasema wakisikia tu Janeto wanajua ni mbaya.
Wanajuanga huyu ni mbaya.
bad news.
Nilikuwa na terrorize hapo.
Unapanguza uso ya wa Japan.
Nilikuwa na terrorize mbaya. Wananijua.
Unapanguza tu uso zao.
Hata hii club yenye nimetoka hii Mie, hawakuwa wanataka niende. Walinibeg sana nikae.
Si ungeambiwa kuongeze pesa.
Pesa watakuongeza, but sasa mimi si ndio nataka kuexplore.
So next unaenda wapi sasa ukitoka Nagato?
Bado tunaongea na manager wangu.
Okay.
Umanager hadi sasa bado hajakuitisha do?
Alisema unaona sasa Japan si kuna women's na men. So men's ndio wana earn higher than women. So hakuna haja itishe women's because hawa hawa earn nini.
So anafanya
So sisi anataka tu explore, like tujisaidie. Yote yeye mwenyewe alikuwa anasema so unatoka Africa, players kama hao wa Fijians pia wako na shida mob. So akikuitisha hiyo do ana feel anakunyanyasa.
So ulilearn nini off pitch na on pitch ukiwa Japan?
Culture ya Japan compare na Kenya. Unajua hizo ma please, thank you, hizo ni lazima.
Lazima mtu aseme.
Lazima mtu aseme.
Si kama hapa Kenya tu mtu inakaa tu.
Anakugonga tu na anakuambia wewe tembea vizuri, na yeye ndiye amekukosea.
So tabia yako ya Wakenya si mzuri. Ya kupiga tu watu ngoto si
Tabia mbaya,
Yeah.
mzuri.
tabia mbaya. Au kwai ati uguze tu hivi msee. Ai ai, hiyo umefanya kitu mbaya sana.
Lazima umwambie pole unasemaje?
Lazima sima sana.
Pole unasemaje? Simasen. Okay.
Hizo ma thank you lazima useme, please. Ukitaka kitu like unaona kama for example sponsors wamekuja, lazima mu appreciate. Unaona vile nyinyi mnapiganga mabanta hapa mkienda kuwatch game unatusi wenzako, haifai.
J5?
Haifai. Unaona wale wana watch wamekaa kwa stands.
Okay.
Hata muwashinde they still say thank you.
Wametulia tu.
Umetulia, hakuna kutusi ref sijui nini.
Ati thank you for beating us.
Thank you for playing hivyo.
Hiyo ambayo watu wa blood ndio kwa hiyo tabia.
Lakini hao wa Kenya na kupiga mdomo wanakimbia kimbia sijui nini.
Wembwa.
Yaani we referee, yani
We referee,
Referee your mother.
my.
who's your mother? Lazima uulize referee mamake ni nani?
Tunataka kujua, we are curious.
Tujue mamako ni nani.
Lakini wale wako na adabu.
So unasema Kenyans hawana adabu, sio?
Pia hawapendi kelele.
So wakikuja hapa Kenya wanazumwa na kichwa.
Ai. Hii kelele iko Kenya hii.
We kwani venye umeenda huko ukasikia hiyo kelele ukarudi Kenya usikii kama tunakupigia kelele huko?
Kuna kelele. Unajua hata wasee tuseme umeenda hivi Dunda. Sasa Dunda ni kaa imetulia tu, nyinyi mnakunywa.
Sasa ni dunda.
Hakuna music.
Baki tu kwa nyumba basi. Baki kwa nyumba.
Mnakunywa pombe ama mnakunywa chai hii dunda yenu?
Imagine hakuna music, na hata music ikiwa ni low music.
Sio ni dunda, hiyo si dunda.
Si umeenda kurelaxisha mind, si kuexplore your nini.
Yenyewe alipata mali. Ujue kuwa fun kwake ni kulala na kukula.
Na
Yeah.
Sasa akienda huko akikunywa hiyo,
kutulia, hakuna kelele.
Yako tu sawa.
mnakunywa chai ama mnakunywa nini?
Lakini hii dunda ya Kenya kila mtu atajua hii ni dunda, hii ni
Si ndio maana ni dunde, yes.
So Kenya unaweza enda dunda?
naona eh?
Unaweza enda dunda hapa Kenya?
Kwa nini siende?
Si ushazoea kutulia, kuhold, kumaintain.
Kulala sijui nini.
Naweza, lakini siwezi kaa more than 4 hours.
Lakini which one do you prefer? Ya Japan ama Kenya?
Dunda ya Kenya inaweza. Unajua hiyo music tena pia ukikulewa ni poa. Sasa huko unakunywa tu, umetulia tu, sasa mnapigiana tu story.
Unakunywa na umetulia.
Sasa ungebuy tu mzinga ukae kwa nyumba.
Unasema tu managato tu hapo kwa bukla kweli.
Ina gata imekoma tu kwa kichwa tu.
Umesema hiyo Nagato.
Nimesahau ile kitu kingine aliniambia bana.
Gani mie? Mie pale?
Jina ya kusalimia.
Jina ya the second
Konnichiwa ama?
Kusalimiana nimesahau ilikuwa nini?
Konichiwa.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Umeambiwa thank you sai, thank you ni?
Nia.
Sema arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
Mpatie dakika 2 alikuwa amesahau.
Hiyo so is arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
So umeball, kuna nini fulani niliona tumecheza na role model wako, sijui ilikuwa interview gani nilicheki umesema hivyo. Ilikuwa gani?
Woodman nini?
Poshe.
Akina Posha sasa. Posha umecheza naye wapi?
Ilikuwa last year.
Mie, 15s.
Yeye pia ako Japan?
Alikuja last year tukacheza na yeye. Hata Sarah Irene huyo captain wa New Zealand tulicheza na yeye hiyo pia.
NZ. So alikuwa the other wing ukiwa the other wing. Ama ulikuwa center?
Mlikuwa teammates na Posha?
Alikuwa center wangu.
Hey, ulikuwa unasikia?
Oh, center. Anapasa ama ni ule wa nikudami alafu.
Ana pass.
Ulikuwa unasikiaje?
Yani hiyo ni dream come true. Ushaicheza na ule mtu mwenye huwa tu unamuadmire tu like.
Watu ndio ucheza na mimi. But endelea.
Watu wa gani? Wewe ndio unacheza na Obata ama ni Obata anacheza na wewe?
Anacheza na mimi.
Okay, ndio maana uliumia.
Endelea.
Yaani kuna ule msee mwenye huwa una feeling tu huyu msee nikicheza tu na yeye. Na hiyo ndio ilikuwanga dream yangu by the way. Siku yenye tu nitacheza na Posha same club, mimi nimefika.
Wewe sasa hii umefika.
Mimi nimefika.
Hata ulikumaliza unamaliza.
Hata sasa hivi nasema mimi nimehang boots, nisha achieve.
Ulimwambia by the way ulikuwa unamuogopa?
Sana. Hata hizo video tulikuwa tunawatch na yeye ananiambia aki pole pole, sikuwa nataka kukupiga. Sasa ma video tulikuwa tunawatch na yeye akinipiga ma hand off hapo kwa wing. Nilikuwa tunawatch na yeye hapo akisema aki pole pole.
Mkiwa hapo mie sasa.
Hey.
Ulienda hadi ukazitafuta.
Si aliniita dunda like sasa
Walikuwa nakujua?
Sasa sisi ni ma foreigners tu, mimi na yeye ndio foreigners hapo. Na hao wengine hawaongei English, sasa utawaita uwafanyie nini?
Na mnajua English. Akasema wewe kuja, wewe tunajuana, wewe kuja.
Wewe kuja tuende to have ka drink hapo.
Ndio ukamkumbusha by the way mimi ni Mkenya.
Yeye mwenyewe ndiye aliniambia tuna wewe nikaa tumecheza na yeye. Hata hizi games naziwatchingi sana, nimeziwatch sana. Sasa si alikuwa kumbe nazo kwa nini. So ananitolea paka akaniambia aki pole sikutaka kukupiga.
Pole gani? Alikuwa na hiyo intention.
Pole na alikupiga.
Nikamwambia pole na umenipiga, hata mi training lazima nilipishe.
Ulilipisha? Ule ukianza naye vita nani atashinda?
Wewe unajua ana weigh kgs ngapi?
Wanatoshana hivi kwanza ba. So wakisema ati sura yako inaogopesha, wakiona Posha akishafanya hivi.
But imagine kwa game tu ndio hivyo. Huku nje ni mfriendly sana.
Ndio nasema kwa game sasa.
Kwa game sasa mimi nilikuwa namwambia, nilikuwa naangalia hivi uso yako naisema acha tu nilale chini wewe pita, wewe enda.
So ulifurahia ni teammate wako?
Stress ya nini?
Nilifurahia sana ni teammate wangu. But sasa unaona training tunaika opposite each other.
Oh, okay.
Sasa tutuangane tu.
Mlikuwa mnatuangana?
Vibaya sana.
So sasa umuogopi?
Simuogopi. Nilimwambia saa hizi sikuogopi.
Akasema aje?
Hata unaona kwa hizo sprints mnaikonga wawili wawili mcompete. Tulikuwa tuna compete na yeye hapo akisema, wewe ni mnoma, mbona wewe ni muoga?
Na yeye.
Nikamwambia hiyo time mimi ndio nilikuwa muoga.
Alikuwa anakuambia hivyo.
Sasa hii si unijaribu, sasa hii nijaribu ndakupiga.
Si sahi. Okay.
Ukimwambia hivyo anasema aje?
Anacheka tu, anasema yenyewe you are a good player.
So sasa hii umecheza na the best ama one of the best.
Ni the best, hata si one, the best.
The best ndio.
Ni the best.
Na umeenda naye toe to toe. Na akakwambia wewe pia ni mnoma. So pia si wewe tuna consider the best.
Hapa mniconsider na mniambii.
GOAT. Kwani tumekwambia nini sahi?
Si ndio tunakwambia kwa tukianza tulikuja the goat.
Tukianza uliitwa goat hapa, kwa unataka kuitwa nini?
Sawa, tulieni, tulieni, kila mtu ataniambia, tulieni.
Huyu ni nani? Okay, me I take my goat back, me I take it back. I take it back.
No, no, no.
Tunakupanga unatupanga.
Huyu ni nani?
Nawapanga kwa hii studio.
Ati kila mtu atanithank.
Manzi. So umecheza na mkicheza, kuna mtu alikuwa hiyo timu yenu ilikuwa inapigwa kweli?
15 tuli lose finals, but in a small margin.
Oh, but juu tena Posha center wewe wing jamani si mna terrorize.
Alikuwa na tulikuwa tunawamaliza.
So mlikuwa na center wing pairing nyingine wazimu.
Mbaya sana.
Alafu
Unajua yeye anaweza enda, anaweza nipea mimi niende, naweza step nimrudishie ndani apige watu. Juu alikuwa anapiga watu vibaya sana.
So mlikuja, so nyinyi ni mabeshte sasa hivi.
Hadi Instagram. Hata alikuwa ameniinvite New Zealand.
Mbona hujaenda?
Tulieni, tulieni, tulieni.
Utatupanga?
Tulieni.
Utatupanga?
Relax, relax guys.
Sisi maybe ndio atatutaja leo.
Si tuambie tu kama utatupanga.
Tafuta tu visa ama passport.
Utatupanga, si ndio?
Ndio hapana.
Tukue tuna passport.
Bas. Tuko na passport, tuende tugote Portia hata sisi, si ndio?
Yeah. Bora tusiibiwe.
Simewaambia mtafute tu wanyanyi. Bora uko na pesa.
Ah, unaharibu.
Unaharibu.
Wanyanyiko wa nini?
Wanyanyaje tena? So tunaweza hata video call Portia saa hii, si ndio?
Eh.
Acha watu wasione tunajuana na Portia.
Watasikia wivu. Yeah.
Watasikia wivu guys, tunajuana na Portia.
Anyway, but sasa for a player like Paul Woodman, unaona for them nini wanafanya different na what tunadu hapa locally?
Like national team ama clubs?
Both.
Ni hiyo tu management ya kumanage teams, unaona? Sema for example umepewa pesa ya kit, wewe unaweka kwa mfuko. Umepewa pesa ya player. Unaona wale players wako comfortable.
Yeah.
Kazi yao ni kucheza. Hakuna kitu kingine wanafikiria. Kama ni boots wako nayo, kama ni kits za kutrain wako nazo. Sasa hapa shida inatokea tu hapo. Pale Kenya Rugby tena noma.
Pale containers kidogo unasikia watu wanaweka pesa kwa mfuko.
Nimesikia, acha tu tuachane nao. So hii Portia umecheza naye ya gani?
Yeah, last year 2024.
Last year. Alafu akaishia akarudi NZ ama?
Si alicheza tu hiyo 15s.
Akakwambia.
Si ati ni nini? Ni schedule yake, hata ni walimbeg tu akuje.
Si ilikuwa sabbatical?
Walimbeg by the way akuje, hakuwa akuje.
So amerudi wapi sasa?
Si amerudi New Zealand, hata amekuwa World Cup.
Welcome juzi. Yeah.
Wakatolewa nini by the way? Ulisikia wewe una support New Zealand?
Yeah.
Ulisikia vibaya wenye walitolewa semis?
Yeah, vibaya sana. Mi by the way siku expect.
Hey, Canada walipull
Hakuna mtu alikuwa ana
Siku
something.
expect.
expect by the way, hata nilikuwa shocked. Siku expect.
Ulimpigia simu after semis umwambie mazee hizo jo.
Tulikuwa tunaongea but sasa unajua alikuwa ameniambia ana retire. Sasa hata nikimpigia nikimuuliza, kwani si ulisema una retire tena umerudi aje? Akamwambia ati arudi tu. Unajua Portia ni player mpoa. Ni player mpoa anajipush. Na unaona ni make impact.
Sana, yeah.
Wacha tu nikurudishe nyuma tena. After umetoka Japan kurudi sasa kuchezea Mwamba hiyo 2022 yenye mlishinda hiyo Kenya Cup ya mademu.
Kenya Cup. The inaugural.
Ulifeel aje?
Sasa hapo wacha ni wa correct, si kutoka, nilitoka 20, nilitoka after nimecheza hiyo Kenya Cup ndo nikaenda.
Oh.
So saa hizi sijachezea Mwamba since hiyo 2022.
Oh.
Oh.
Nilicheza hiyo Kenya Cup vile tuliwin tu hivi ndo nikaenda.
Ulienda tu ukiwa champion.
Nikiwa champion. Kwanza first Kenya Cup champion, na hiyo time ndo nilikuwa kapi.
Ndio Ndio after hapo ukawacha ukiwa machampion.
Okay.
Sasa nikawaacha wakiwa machampion.
Hey, na wameshikilia hiyo mantle.
Ukiwa majuu ukisikianga Mwamba wanashinda unasikiaje?
Wameishikilia sana. Nasikia poa juu unaona sasa wameishikilia, hawajapigwa tena tangu hiyo time.
Ushaitamani kuwachezea? Haujaisikia?
Next ni kama nataka kwenda Impala sasa. Awan.
Aya, kufanya nini?
Like see, like locally sijaitaka niende huko tena nirudi hivi.
Okay.
Nataka tu nikienda nikiendanga, nikitoka
Juu itakuwa kudegrade, uende ukiendanga.
Wachie wengine pia nini, okay.
nikitoka sasa ni.
Makes sense.
So coming, take us back to this year Safari Sevens. Tournament ilikuwaje kwako?
Tuna ilikuwa poa, competition ilikuwa but haikuwa that much.
Hukuifeel?
Sikuifeel. Uganda tu ndio wanatutestingi.
Ndio nilikuwa nataka kusema hiyo Uganda.
Uganda tu ndio wanatutestingi. Ikifika time yetu huwa wanakaza kamba sana.
Bana.
Sana. Hata heri waachilie watu wengine wawapige, lakini ikifika time ya Kenya.
Hata unashangaa.
Ai, ai.
Lakini derby inafaa kuwa hivyo.
Unasikianga aje mcheza ni Uganda?
But unajua Uganda iko kuanga hivyo hiyo time tulikuwa tunawanyorosha. Sasa hii ndio
So unashangaa ni mbaya.
nashindwa ni mbaya. Hata ile time yenye walicheza Challenger Series hii, sijui kama uliwatch.
Niliwatch bana, walikuwa wanatukazia watu.
Walitukazia walikuwa
Tunapiga esa vizuri but Uganda.
Uganda ina bana.
wow.
But lazima pia wapate their flowers.
Nani angekuwa? Si Pisa kuwa?
Si anacheza, si atakuwa hii nini atakuwa.
Peace Lekuru.
Umesema unataka mpatane.
But Safari 7 sakuwa
Atakuwa. Lakini hata ile time tulicheza nao Afrika, ile yenye nilicheza ilikuwa 2023. Tuliwanyorosha na huyo Peace alikuwa.
Wajua last year walitupiga Safari Sevens.
2023 walipiga finali.
But sasa nani walikuwa wanacheza hapo? Hata wewe ukiangalia nani walikuwa wanacheza?
Okay. Timu yetu tu ndio ilikuwa walikuwa Lioness.
Yeah.
Lakini ilikuwa
Of course watasema tu ni Lioness.
Lakini pia kumbuka Cubs ilipigia Uganda. Kenya Cubs. And then finally the Lionesses ndio walipiga nao.
Ndio nilikuwa nataka kusema kuseti peace kwako. Aliongea vibaya last year.
Nakisema ni ati wameshinda?
Venye walitupiga, waliongea vibaya, hata nilisikia vibaya, nimekuja kumsema kwako.
Ati wameshinda ni self save.
Last year.
Ni 2023.
Eh, hiyo walifurahi. Hata walifika hivi kwa wamechapwa na 30,000 each. Juu ya hiyo game tu wewe ujue.
So mkipatana Africa Sevens unipigie hiyo piece kwanza.
Achana na Peace.
Si utampiga?
Mi na yeye. Wewe tulia. Mi na yeye.
Nitulie, utanipanga. Si utampiga lakini.
Lazima.
Tulia, kila mtu atapata nini yake.
Lazima.
Kila mtu anapata haki yake.
Anyway, si ni this weekend actually Africa 7.
Ni this weekend by
This
Anyway, tuanzie
the
weekend.
Safari 7 first.
way. Hata nitakuwa hapo, usinilenge, nitakuwa hapo, nitakuwa na shout.
Lakini banter muhimu, as much as umekuwa Japan place watu ni respect.
Shout.
Banter ni muhimu.
Tuwapige banta.
Wanatulia tu, waongei ongei, wana watch game, si kuongea.
But sasa hii weekend si tupigane banta, si ndio?
Banta ya nini? Si mu watch game tu.
Utaki tupige watu wa Uganda banta?
Ndio mfanye nini
Watu wa UG.
Ndio muwapige zaidi.
sasa? Alafu watupige na after amepiga hivyo
Hapana.
Si umesema utakuwa, si utadeal na nani?
bana. Nitakuwa. Na kwani Peace ana stress aje?
Peace.
Ni mnoma?
Si aliongea mtoto.
Alienda ameenda nini international pia.
Kucheza nini? Ina depend ameenda kucheza nini. Huwezi sema tu umetoka hapa kucheza international, ameenda kucheza nini?
Kwani ameenda kucheza nini?
Eh?
Ameenda kucheza nini?
Ameenda kuchezea klabu gani?
Si tuliona tu matoke, si wewe uko na files.
Ni nini, mimi ni wa Kenya si Uganda.
Sawa basi amesema si, but ukimpiga mimi nitafurahia. So tuambie, game ya Uganda tu ndio ilikuwa competition pekee.
Mi hata I thought hiyo team yenye iliwin last year I
Hiyo
Costa Blanca.
was Costa Blanca ndio inaweza kuwa inazua.
Costa Blanca. Na mimi nilishangaa this year mbona hakuwa on bana.
Kumbe
Last year walitutandika last year.
ndio nashangaa na walileta players wazuri. Na unaona wameleta players wengine wazuri hata compare na last year.
Even better, yeah.
So walipigwa na hiyo timu ya nini?
Nashinda walipigwa na Uganda, ndio Uganda wakakuja finals.
This year mjacheza na Uganda finals.
Tumecheza na Uganda
Oh, mcheza na Uganda
Semi.
finals.
finals.
Finals imekuwa tulicheza nao, I think ilikuwa pool, tukawapiga. Tena tukakutana nao sasa tena finals.
Mkawapiga.
Oh, finally actually, yeah.
Mimi nilidhani
Shogun tulicheza nao wapi?
Shogun pia ilikuwa pool, semis,
mi si tulicheza.
Semis.
yeah, semis.
Oh, hiyo game ya Shogun haikuwa ngumu.
Pia ilikuwa ngumu kiasi. Sijui, unajua vile tulitoka kwa system yetu, sasa tukaanza kucheza game hiyo, but hiyo game ilikuwa rahisi ya Shogun compare na Uganda.
Yeah. Okay.
Uganda ndio ilikuwa ngumu.
Hiyo tu ndio ilitu nini. But unajua sasa shida ni, unaona tukiingianga, unaona Uganda ni wale watu wa woko.
Na nyi pia ni wagoko.
Wanapenda 15. So tukiingia hapo tunachoka. Tukitoka kwa system yetu tu hivi, no wonder Uganda wanatuwahi. But tukicheza system yetu, juu Uganda wanapenda kubeba na kutuangana.
Mkibaki tu kwa system.
Yaani ashike, hawajui kupaswa, ashike akugonge, ashike akugonge. Hizo
Si walisema kuna haya sijui rugby IQ kuliko Kenyans, sijui oh.
IQ kutushinda bana.
hakuna. Wewe angalia hiyo game uniambie ni passes ngapi wanapass.
Okay.
So ukinemiwa play of the final ulisikiaje?
Ama ni kitu ulikuwa una expect.
Sikuwa na expect by the way. Unajua mimi as a player nikiendanga game na kuanga na goals zangu, najua leo nataka nikue top try scorer. Hiyo ni kitu najiekea. Ama nikuwe MVP. But hiyo time nikikuja mi hata nilikuwa tuna, si unajua ndio nimerudi, hata sijacheza, nimekaa like 3 weeks sikuwa nimecheza, hata nimetrain na wao. So ni kitu ilinipata in a surprise.
Off guard.
Sikuwa nimenini by the way. Sikuwa juu after ile nini league zetu nilikaa like 3 weeks kama sichezi sevens tena, ndio nimejoin sasa Lionesses.
Ulishtuka by the way.
Okay.
So sasa yuko mko break.
Sasa hii wanacheza 15s but mimi sijarudi.
Oh, so utarudi after Africa 7.
Sasa kucheza 15s.
So utarudi time ya 7.
Sevens.
Yeah. Sema upendi 15 sivyo?
Sipendi.
Ama ni juu mlipigwa hiyo final ya last year ikakuma.
Sipendi tu 15s. 15s hiyo hakunanga hiyo nini chance ya kukimbia kimbia.
Na unataka ukimbie.
Mimi nataka room ya kujiexpress. Sasa 15s forwards wawabebe mpaka wawanyang'anye space.
Okay. But sasa,
Sasa kazi ni ya forwards tu. Nyi backs mchome mahindi tu hapo ukisomanga gazeti.
Okay. But sasa for this Safari Sevens, your combination na mtu kama Fresher, center wing, how was it? And for you, did you enjoy it?
For me naweza sema because I'm a senior player, nimecheza hapa for long. Sasa unajua niko na ile experience na Fresher bado ni young, so siku take in a hard way. Unajua sasa ukicheza kuna hao watoto unawapanga sasa. Wewe ulikuwa unapangwa sasa wewe unawapanga. So it wasn't hard. Unajua pia Fresher ni mtoto mwenye ana come up sasa. So hiyo kuwa mentor tu na kuwaonyesha hata hao wanaweza.
Okay. Nice.
Unaweza tamani kucheza na Grace tena sasa hii. Mlicheza mwisho lini na Grace?
Africa Cup 3, yeah.
So 2023?
So Grace Stella unaweza tamani kuwa nao team tena sasa hii.
But Grace atakuwa.
Grace atakuwa hii nini anakuwa?
Atakuwa.
Umeamua mna load?
Vile inafaa.
Lazima. Lazima hii cup ibaki home. Imetutoka for long.
Yeah, by the way.
Tangu 2018 mpaka saa hii hatujawin Africa Cup yeyote.
So umesema eyes on the prize. Tunaishinda.
Anyway.
Umedecide. Bas, after game nakuja kutia nakwambia promise yangu iko wapi na ukombe, si ndio?
Na ukombe.
Sawa,
Haya.
Na message to the fans wenye wanataka watokee kupatia that support.
lazima. By the way, tuna host Africa Cup home. Itakuwa hapo Ngong Road on 16th and 15th. Please mtokee, mtusupport. Mkitusupport tutaenda mbali na tutarudi. So mkuje, mtokee, mtokee.
Hey! Acha mtarudi. Si umerudi.
Eh?
Ni mzuri, si umerudi.
Hey.
Nimerudi lakini mkitusupport ya saa hii sitarudi, tutaenda mbali.
This time. Yeah. I will...
Mkuje mtusupport, mtucheer, mpige hizo mabanter zenyu, tuue watu home.
But
So what's next for Shebesh?
What next? Next is playing Africa Cup.
After Africa Cup jamani. Si umesema umecheza na Portia Woodman, wewe hata unasikia umeachieve goal yako. Ni nini sasa unataka kufanya next?
Oh, after rugby nataka kuwa SNC.
Yes.
Ushaanza lessons hapa Kenya ma huko majuu?
Sasa that's why niko home, ndio nilisome hapo because huko itakuwa ngumu juu ya language.
Okay.
Language, yeah? Okay.
Na wanafunza kila kitu na Kijapanese, so.
Hiyo essence.
So SNC. Mbona ukaamua SNC na coaching or refereeing?
Good question.
Yeah.
Cause mimi as coaching sina hiyo patience. Mi ninaweza chapa mtoto wa mtu sana.
Unaweza slap hata mtu.
Unajua nilikuwa nafanya hizi vitu kama wewe, mbona inakushinda?
Inakushinda aje?
Nipe hiyo jezi. Sasa sina hiyo. But SNC nitafanya tu kazi yangu, mi nikukimbize, nitakupush penye naweza and then niachie coach kazi yake, yeye ang'ang'ane na wewe.
Pressure. Okay, going back, you have the senior player sahi. One of the rookies wenye wana come up. Ni one of those younger players unaona you see a younger self in you ni nani?
Najua mimi nikiwa young nilikuwanga very hard worker.
Okay.
Very hard worker. Hata naweza toka training asubuhi, jioni tena utanipata niko club na train. Sasa unaona hiyo ndio hatuoni kwa hawa young players. Wao wanaona wakifika national team, yeye anaona mi nimeseti.
Amefika.
Unaona pia mi nilikuwa msee mwenye niko na goals zangu. Yes, nimeshaenda hii tour. What next? Unaona unaweza kuwa umeenda tour, but kwa hiyo tour ulifanya nini?
Okay.
Ulisaidia team na nini?
Yeah.
So utarudi back home uulize coach, nilicheza hivi na hivi, unataka ni improve wapi? Unaona?
Okay.
Sasa most of these players hawana ile, sijui ile anga ama niseme aje, ya kutaka kukua more of you.
Hiyo drive. Naanga.
Unaona mimi nikiwa young nilitaka kukua more of Shebesh.
Na ukakuwa.
Yes, nimeachieve but sitaki ile ustai niingie. Sasa unaona hii kwa hawa young players, yes, inawaingia.
Ustai na waingia.
Yes, they are good players, but kuna kitu inawasumbua. Mi nimecheza, nimetinga ese, sasa yana relax.
So
Ngoja kwanza mase. So hakuna basically.
Wako, but sasa wako, unaona mtu kama Fresh, she's a good winger.
Yeah.
Kuna huyu Tracy pia, she's a good winger, but sasa kenye tu inawakosea ni hiyo.
Oh, okay. Okay. The character stuff.
Watu kama wakina Dorcas hao wako. But sasa unaona hiyo character, sijui hata nitaisema aje. Ile urge ya kujipush more of you. Yes, umeachieve, but unataka nini apart from hiyo yenye uko nayo?
Yeah, makes sense.
Okay.
So kwa ungeweza change kitu moja kuhusu women's rugby in Kenya itakuwa nini? Ama ingekuwa nini?
Vitu nyingi sana. Mi wacha nikwambie, unaona vile nimeenda Japan na nimerudi hapa, very big difference, very big difference.
Taje tu tatu.
Juu hata nikikwambia club yenye nachezea, hata hii national team, ukiangalia hata setup vile game day iko nini, iko very different. Unaona? Hata hizo ma support hakuna. So kenye naweza change tu maybe ni kusupport madem more, because kama hatuna support na tuna perform hivi. So imagine tukipata, tupate tu wase wenye wana come in wanatusupport, tunapata tuseme boots, tunapata kits, tunapata allowance yako yenye inakusort vizuri.
So ikikuwa.
Si tunaweza jipush zaidi ya saa hii.
Nice.
So ni support ungeweza taka ipewane more.
Yeah, support tu
Okay.
Okay.
na hiyo pesa mfuko.
Na okay.
Lionesses by then nikiangalia wamegrow. Wamegrow sana. Compare na ile kitambo, saa hii tunaelewa structure. Alafu pia watu hivi vile wamecome in wana bring some vibe.
Okay.
So tukimalizia, quick shout out to wase wamekuwa influential kwa journey yako, unaweza wapatia tu shout out.
Kwanza naweza anza na anko yangu Samson Kia, big shout out to you. Ulinisaidia sana, umenisupport mpaka place nimefika. Thank you so much, sir. And then Coach Bling Coach Bling amenishikilia sana, wengi wanamjua Kevin Wambua. Ndio nifike hapa ni yeye, alinisupport na akaniambia naweza. Yeah, big shout out to you.
Ni hao wawili peke yake.
Si ni hao wamenisupport.
Hata mzazi umesema mzazi.
Ah, hao wakae tu huko juu hawako kunisupport.
Aya, so message to young girls aspiring to play rugby.
Message to the young ladies, naweza waambia tu hii rugby inaweza kusaidia na tena isikusaidie. So ukiwa pale rugby, think ni nini unataka kufanya. Mimi as mimi naweza sema imenisaidia. Imenisaidia in this way, going to professional rugby. Na from Kenya ndio nikaonekana tu professional rugby. Kenya ndio nasema inaweza kusaidia na isikusaidie. So it's up to you.
Who decide?
Wewe decide. Ukiingia kwa sports, have something. Unaweza kuwa unasoma ama ukiwa kwa hiyo sports there is something you are doing, not only sports. Ama pia ukiwa kwa hiyo sports unajitolea namna gani, what's your goal, what's your vision.
Okay.
Usiingie tu umekaa tu, ah, mi niko Kenya, mi niko Kenya, wataniona kwa TV, so what?
Yeah.
Hautaambia landlord, unajua mi nakuanga pale Kenya, mi ni mnoma.
Unamtumia bidhaa zako WhatsApp.
We ujue huyu ni mimi, sasa silipi rent.
Okay.
Itasumbua.
Itasumbua.
Nice.
Okay, Matoke, final word.
Before hata nimalizie. So out of two curiosity, ile style yako utairudisha ama ni this one?
Hiyo tena itasumbua bana.
Huoni sasa kuna dread.
Si hata ilikuwa same thing but ilikuwa longer.
Na hii niko na dread.
Ilikuwa tu nini fulani, ilikuwa kinda unique, so ndio maana nimuulize. So haitairudi.
Gani? Gani hiyo?
Hiyo ilikuwa between 2016, 17, 18 hapo.
Oh, dread. Si nimenyoa tu, nimenyoa juzi.
Si ilikuwa long. Reason?
Zilikuwa zinakatika. Unajua huko Japan hakuna mwenye anaunda dread. Sasa nikitoka hapa Kenya vile niliunda mpaka sasa zinakatika, hakuna treatment.
Oh. Okay.
Alafu zilikuwa sijui zinakaa aje, nikazinyoa ziko weak.
Ah, okay. Anyway, Janet Okello, thanks for coming.
Yes.
Mi nimeenjoy this conversation actually. And Africa Sevens is coming up. I wish you well as you personally and as a team, Kenya Lionesses. Mesema this cup imetuevade for long. Tunataka ibaki home. Yes, tutakuwa hapo tukicheer. Banter nao ni lazima. Uganda lazima tuingilie. Yeah, so I wish you well and even in your next steps in life. And message to young ladies, nimesikia very good conversation. Me personally, nimesema nimelearn a lot. I believe even for the young ladies when they are watching, even not young pekee, even the ladies in rugby, even the current team, wanaweza learn something from this conversation. And remember to subscribe, guys and ladies. Yeah.
Venye amesema hiyo kizungu yote, venye amesema ndo hata mimi nimesema.
Mine is to echo.
Mine is to echo what mwalimu was saying and thanks for coming.
And by the way, Janet, I believe hii si last time umekuwa hapa. You can come here again and I believe.
Thank you.
Aya. On Saturday we show up for the ladies. Hii kikombe ibaki mtaani mazee. Tusikue kama Arsenal. And that was Rogue Rugby episode 20,
8, 9, episode 29.
Episode 29.
Yes.
Out.
Nice.